Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri itwayo Hisia Zangu. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo baada ya ile klipu fupi kusambaa wakati Derek akimfungulia mlango bibie Suraya, akamfuata Derek na kumwambia, Derek, mimi sipendi haya mambo ya mitandaoni. Ona sasa kinachoendelea mitandaoni. Aliongea Suraya kwa kuchukia. Sikia, unatakiwa kuelewa kuhusu haya mambo ya mitandaoni. Hata mimi mpenzi wangu kanuna hataki kabisa hata kunielewa. Hivyo natakiwa kwenda nyumbani kwake kumwahi kabla mambo hayajaharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliko mimi. Mbona hujafikiria kwanza kuhusu mimi ambaye nipo karibu yako, jinsi gani ambavyo nitakavyokuwa na mawazo sijazoea kuhusu mambo ya mitandaoni? Suraya kama ameonyesha wivu wake wazi kabisa. Ila kumbuka wewe ni mpenzi wangu na ndio maana nafanya haya yote. Wewe ni mfanyakazi wangu, muda wote tunaweza kuongea. Akasema Derek na kuondoka. Suraya akarudi ofisini kwake kiunyonge sana. Aliwasili nyumbani kwa Eveta kama amemkuta Evete kanuna balaa. Alifika na kufungua mlango kupitia ufunguo aliokuwa nao na aliingia ndani. Evete alikuwa analia tu chumbani kwake. Derek alimfuata na kumkumbatia kisha akasema, hakuna kinachoendelea baina yetu mimi na yule binti. Pale tulikuwa tupo kazini na hakuna kitu kingine kinachoendelea. Evete akajitoa kwake na kumtizama kwa hasira kisha akasema, sitaki uongo wako. Kila siku unaniongopea kama mtu mdogo. Ukweli lazima tu utakuwa wazi. Na kama unitaki tena Derek, ni bora tu kusema nijue moja. Tukatumesha hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita, twende basi pamoja katika sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi. Melissa Bahati Bongo na mtunzi wa simulizi yetu, director wenu kutoka Simulizi Mix na ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Huku na kuna ipata simulizi yote mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia msikilizaji. Nakupenda sana Evete. Mwenyewe unajua kuwa mimi ni wako na siwezi kukuacha. Derek, kama unanipenda kweli nataka nikuombe kitu. Alisema Evete akiwa yuko serious. Derek akafikiria kwa muda kisha akamruhusu. Napenda unitambulishe kwenu. Na mama yangu pia atakuja kutoka kijijini kuja kuniona. Napenda pia nikutambulishe kwake kama mchumba wangu. Derek alikaa kimya kwa muda kidogo, alikuwa anafikiria nini cha kufanya maana nyumbani kwa babake anamtaka Suraya. Ilimuia vigumu sana kutoa maamuzi, kabidi akatae. Kwa sasa hivi hapana, kuna mambo nyumbani ambayo hajakaa sawa. Niambie kama huyo Suraya ndo mchumba wako. Niachane na wewe tu niambie. Sikia Evete, mimi siwezi kumuoa yule binti. Ni mfanyakazi wangu na hakuna kinachoendelea baina yetu. Kwa nini unashindwa kunielewa? Au mimi nimefanania na uhuni? Au umesahau hizo media na mambo yake ya ajabu ajabu? Lakini kuhusu kunitambulisha ni lazima ufanye hivyo. Kama unanipenda utafanya hivyo. Basi naomba unipe muda. Nitakwambia lini uje nyumbani. Sawa, nakupa siku mbili tu. Evete, kitu kizuri hakitaki haraka. We, kwanza hizo siku mbili ni nyingi sana. Mimi na wewe tupo kwenye mahusiano takribani karibia miaka miwili sasa. Mapenzi yetu ni asili tu. Mimi siwezi kwa kweli. Asa unataka nyumbani kwetu nikupeleke ghafla ghafla tu. Unamjua babangu mwenyewe mzee wa mambo mengi sana. Hawezi kabisa kuacha vitu vyake kwa ajili tu ya emergency zangu mimi. Sawa, nakupa wiki moja tu. Hiyo inatosha, na kwa sasa hivi niache mwenyewe, sitaki kabisa hata kuendelea kukuona hapa. Basi Derek akambusu kisha akatoka na kurudi kazini kwake. Nyumbani kwao Derek, Mr. Moses alimuita mkewe kwa ajili ya maongezi. Walikaa bustanini wakitumia kinywaji na kupunga upepo. Mume wangu, nimemisi kutoka out na watoto wetu, alisema Mama Happy na kumfanya mume wake atabasamu. Weekend hii tutatoka out wala usijali, maana natakiwa kufanya kitu kwa ajili ya wanangu. Ila kilichonifanya nikuite hapa ni kwa ajili ya Derek na Suraya. Nilikuwa nataka kukuambia kwamba Suraya ndo mchumba ambaye nimeamua mimi kumchagulia Derek. Hivyo tayari mambo yako sawa. Ila Derek kaniomba muda kama miezi mitatu hivi kwa ajili ya kumchunguza Suraya. Ila yeye binti ni mzuri sana, tena ni mstaarabu sana yule binti, alisema Moses akiwa anashushia maneno yake na kinywaji. Mume wangu, kwa nini unaipenda sana familia ya Vaxoni? Wamekupa nini wale? Juzi tu hapa umempa kazi. Leo hii tena nataka ndoa mko wako. Huyo Derek ana mpenzi wake ambaye wapo kwenye mahusiano zaidi ya miaka miwili. Ila wewe umeamua kumtafutia mwanamke mwingine. Unaona kwamba ni sawa kweli? Mama Happy, umejuaje kuhusu mpenzi wake na mbona hajaniambia Derek mwenyewe? Hapendi tu, ila na mpenzi wake. Nitamuuliza. Acha kumuuliza. Kama amekuahidi kuwa naye inawezekana wameachana. Maana Derek namfahamu vizuri sana, ni msikivu sana. Weekend ilifika na Mr. Moses aliamua kutoka out na familia yake nzima ikiwemo Derek. Walifurahi sana siku hiyo maana walikula chakula cha nje na nyumbani. Walitembea sehemu tofauti tofauti sana. Alifanya yote kwa ajili ya kuweka bondi na familia yake. Hatimaye siku zikazidi kwenda huko Suraya akiwa tayari ameshazoea kazi na alikuwa tayari ameshapata mshahara wake kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni furaha sana kiupande wake. Alinunua simu nyingine nzuri. Alianza kumsaidia babake baadhi ya majukumu, lakini mazoea ya Suraya na Patrick Lakini mazoea ya Suraya na Derek yalizidi kunoga.
Baada ya siku kadhaa Regina alikuja kutolewa mahali, wakafanya ndoa ya mkeka, akaenda nyumbani kwake kuanza maisha yake na mumewe. Siku iliyofuata Sulaya alifika kazini kwake akiwa na mudi mbaya sana. Alikuwa ameshapunguza mazoea na Derek, alibakiza kazi tu. Patrick na John ndo ambao alikuwa anazidi kuwa karibu naye kuliko hata Derek. Kitu ambacho kilimuumiza sana Derek. Sulaya aliamua kumsahau Derek na kumtoa kabisa moyoni mwake. Derek alikuja na faili nyingi sana na kuja kumpa Sulaya. Bosi, kwa nini unanipa faili zote hizi? Alihoji kwa upole huku akiwa anamwangalia Derek kwa unyonge. Derek alikuwa ameshangaa sana kusikia anaitwa bosi. Haikuwa kawaida ya Sulaya kumuita bosi, ila siku hiyo alikuwa yupo serious kabisa kumuita bosi. Derek kwa hasira akajibu, hiyo kazi uifanye na umalize leo. Kama sivyo nitakukata mshahara wako. Derek alitegemea labda Sulaya atapinga, lakini ilikuwa tofauti kabisa. Sulaya alikubali kwamba atafanya na atamaliza. Derek alitoka kwa hasira akitegemea labda kwamba atambembeleza angalau ili azigawe kwa wafanyakazi wengine, lakini Sulaya alikubali kwamba ataifanya hiyo kazi bila shida yote ile. Upande wa Evete, mama Evete alikuja kutoka kijijini, yeye pamoja na mdogo wake na Evete, jina lake alikuwa anaitwa Sara. Hivyo alikuwa ameanza kuishi hapo nyumbani kwa Evete. Maisha ya kijijini yalimshinda mama Evete ukizingatia mume wake alifariki. Evete, unaishi miaka yote huku bila hata kazi? Alihoji mama Evete kwa mshangao baada ya mwanae kumwambia ya kwamba hana kazi. Binti yake yeye alikuwa anaishi kwa kumtegemea mpenzi wake huyo Derek. Mama, mimi pesa naipata kwa mwezi ni mshahara wa zaidi ya watu wawili. Mpenzi wangu ananipa kila kitu na wala hata sikosi kitu. Alijibu Evete muda huo wakiwa kwa jikoni wanaandaa chakula kwa pamoja, mama na mtoto. Wewe unatakiwa kufumbua macho yako na uangalie mbele. Sasa hivi Derek sijui nani akikuacha utaishije? Utampata kama yeye wapi tena? Huu muda ambao upo naye ndo unatakiwa kumpetipeti angalau hata akupe mtaji. Uangalie cha kufanya. Mama, mimi kwa sasa natamani gari, hakuna kitu kingine ambacho ninachokitamani kwa sasa, alisema Evete akiwa serious. Mama yake alimtizama kwa hasira, alitamani kumzaba kofi ila alisita na kutupa sahani chini kwa hasira. Evete alishtuka, sio tu Evete hadi Sara pia aliyekuwa chumbani alitoka haraka na kwenda kuangalia kilichokuwa kinaendelea. Evete, wewe una akili? Unataka gari wakati hata kiwanja huna? Alihoji mama yake akiwa anamwangalia kwa hasira. Mama, kila mtu ana ndoto zake. Mimi natamani gari kabla ya kununua kiwanja. Kwanza natakiwa kumwambia mpenzi wangu kuhusu hili jambo. Afu mama, birthday yangu inakaribia, lazima tufanye party. Alisema Evete, na hapo mamake alitoka jikoni na kwenda chumbani. Dada, kuna nini kinachoendelea? Alihoji Sara mdogo wake. Kapumzike huko, embu achana na mambo ya watu wakubwa, alijibu Evete na kuendelea kupika. Sara alikuwa na umri wa miaka 17, bado mdogo. Wakati Evete akipika chakula, mpenzi wake alimpigia simu na kumtaka wakutane jioni hiyo katika hoteli ya Florida. Derek alikuwa ameacha kufika hapo nyumbani kwa mpenzi wake Evete kutokana na mamake mkwe kuwepo pale, hivyo alitakiwa kuwa na heshima. Saa 10 kamili Derek alikuwa ametoka kazini na kumwacha Suraya na mafaili mengi sana, akamsisitiza malize kuziweka zile faili sawa. Derek alienda kukutana na mpenzi wake hotelini, walichukua chumba na kufurahia penzi lao. Wakati wanapumzika, Evete alianza kuongea. Baby, nahitaji gari sasa, nimechoka kutembea kwa mguu, alisema Evete huku akiwa anamshika mpenzi wake ndevu na kumpapasa mwilini. Nimesikia, usijali nitalifanyia kazi, alijibu Derek. Afu birthday yangu imekaribia, kumebaki siku chache tu. Bye. Embu mbona upo kimya tu sana? Kuna baki siku sijui ngapi tu. Baby, najua kuhusu birthday yako, kwani unadhani kwamba nimesahau? Ndiyo, siwezi kusahau siku ambayo uliletwa duniani, maana wewe ni mtu special sana maishani mwangu. Asante baby. Baadaye Derek alikuwa amerudisha nyumbani kwao na yeye akarudi nyumbani kwao. Mpaka inafika saa 2 Suraya bado alikuwa anafanya kazi tu. Suraya hakupenda kurudi nyumbani bila kumaliza kazi. Masaa yakazidi kwenda, kila mtu ofisini alikuwa ameshatoka na kampuni ilikuwa imefungwa bila kujua kwamba mtu yuko ndani. Ilifika saa tu security akawa ameanza kuzunguka kwa kila chumba kwa ajili ya usalama zaidi. Walishangaa kujaribu kufungua mlango wa Suraya ulikuwa uko wazi. Waliingia na kumkuta anafanya kazi. Madam, bado unafanya kazi mpaka muda huu? Alihoji mmoja kati yao. Ndio, kwa nini? Ni muhimu sana, kesho nahitajika kupresent kazi hii. Pole sana. Asante. Basi Suraya alichoka sana. Alichokifanya alienda jikoni akachemsha kahawa na kuanza kunywa huku akiwa anafanya kazi tu. Nyumbani kwa Sulaya, baba na mama yake walikuwa wako wanazunguka nyumbani tu. Simu ya Sulaya ilipigwa lakini haikupokelewa maana aliweka silence. Alifanya hayo yote kwa ajili ya kumridhisha Derek. Mr. Vaxon alishindwa kuvumilia kabisa kukaa bila kujua nini kilichomkuta binti yake. Alimpigia simu Mr. Moses kumweleza kinachoendelea. Mr. Moses alishtushwa sana na taarifa hizo. Alitoka kitandani baada ya hizo taarifa, alivaa vizuri na kupanda ngazi kwenda kumwangalia Derek. Alifika na kubisha mlango. Aliruhusiwa kuingia. Mr. Moses alimuuliza kijana wake kuhusu Suraya. Suraya yuko wapi? Nyumbani kwao hajafika, alisema Mr. Moses Jabil na kumfanya Derek aweke laptop yake kitandani na kuinuka. Akilini mwake alianza kufikiria kwamba Suraya labda atakuwa na mwanaume mwingine. Alifikiria na kumpigia simu, lakini Suraya hakupokea simu, na kwa mara hii aliona kabisa mpigaji. Unashindwa kunijibu swali na kuanza kumpigia simu eh? Alihoji Mr. Jabir, na muda huo mamake Happy alikuwa yuko mlangoni anasikiliza kinachoendelea. Subiri nampigia mmoja kati ya security pale ni muulize kama anaweza akawa alimuona Suraya. Derek alimpigia simu security akajibu kwamba Suraya mpaka muda huo bado anafanya kazi. Derek alikumbuka kwamba alimwachia kazi. Derek alimwambia babake kwamba Suraya yupo ofisini kwake bado anafanya kazi, hivyo acha mfuate. Derek mwenyewe alipanda gari na kuondoka usiku huo bila hata mlinzi mmoja. Alienda mpaka kazini kabisa, akafika na kufunguliwa geti na kuingiza gari, baadaye akashuka na kuingia ofisini kwa Suraya. Alikuta anafanya kazi huku kahawa ikiwa iko pembeni yake. Cheko Derek alishusha pumzi nzito kisha akachukua simu na kumpigia babake akimjulisha kwamba Suraya yupo ofisini anafanya kazi. Baada ya kupeleka ujumbe nyumbani, mtizama Suraya ambaye hakujali hata ujio wake. Basi muda huo Mr. Moses alimjulisha rafiki yake kwamba binti yake Suraya anafanya kazi mpaka muda huo. Derek alifika ofisini kwa Suraya, akafika akamuinua kwa hasira sana. Mtu alikuwa amelegea mno, kachoka hovyo. Wewe, mbona legea sana? Alihoji Derek. Bosi, kulegea kwangu kuna kuhusu nini wewe? Afu naomba niache nimalize kazi zako ulizonipa, alisema Suraya kwa hasira. Wewe, usiniletee ujinga wako hapa. Naweza kukuchapa afu ndo utakuja kunifuata bila kulazimishwa. Hivyo ni kichaa. Umeanza kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi saa 4, unataka nionekanike ni mtu aina gani mimi? Unataka kujifanya kujali kuhusu mimi? Wewe ni nani kwangu? Si bosi? Na umesema kwamba unahitaji nimalize mambo yote siku ya leo. Unataka nifanyaje? Nipige kauli yako? Sijasema mpaka usiku na wala sio lazima umalize leo. Twende nyumbani. Derek, nimesema niache nifanye kazi zako nimalize, alisema Suraya kwake anapaza sauti kwa nguvu mpaka Derek akamwacha kwanza. Suraya akaendelea kuongea kwa hasira. Hizi kazi sio kubwa sana wala haihitaji mtu mwenye ujuzi. Maana kilicho hapa ni kununua files tu, lakini wewe bila huruma umekuja kunitupia faili zote mimi. Hivi kwa nini sasa unaga huruma na mimi? Unanifanyia mambo ya ajabu ajabu tu hadi nashindwa kukuelewa kabisa. Mimi tu ndo mfanyakazi humu ndani. Au umeamua kuanza kunitesa tu kisa mimi niliwahi kukutongoza ukanikataa ndo unaona kwamba ni vyema uendelee kuniumiza tu kwenye ngozi nyingine? Derek alijisikia vibaya mno. Alitamani kuongea ila Suraya akamkatisha kauli. Inatosha. Hii kazi nilipata kwa shida, acha niendelee kutokuilinda. Maana niliki kutoa mpaka bikira yangu. Unajua thamani ya bikira wewe? Unajua thamani ya bikira kwa sasa? Nilivunja mahusiano zaidi ya matatu kwa ajili ya kulinda tu hiyo bikira, ila kwako nilikubali kukupea bikira yangu kwa sababu tu ya kazi. Lengo ilikuwa ni kuisaidia familia yangu na sio kingine. Suraya alichukua mkoba wake na kutamani kutoka nje, ila Derek aliufunga mlango na kusimama mlangoni. Suraya akarudisha kumbukumbu zake nyuma, alikumbuka siku ile ambayo walifanya mapenzi. Hata Derek alikumbuka pia. Sikia Suraya, mimi sio mjinga ambaye naweza kukuletea tu hizo faili zote halafu nikwambie uzimalize kwa siku moja. Na sio siku moja masaa, no, siwezi. Ni kazi kubwa mno. Nilileta haya mafaili ili tuyagawe kwa wafanyakazi wote, lakini ulionekanika una kisirani chako. Leo haukuwa sawa kabisa, na ndo kwa maana nilikuwa nimeziacha zote hapa na kutoa hiyo kauli. Ila sikumaanisha eti. Aliongea Derek na Suraya akajibu tu. Ah, nimekuelewa. Derek alifungua mlango na wote wakatoka nje. Suraya alipofika nje alitoa simu yake na kujaribu kupigia simu bodaboda. Derek alikuwa tayari kafungua mlango wa gari ili Suraya aingie ndani. Cha kushangaza alitoka na kwenda upande mwingine ili kuongea na bodaboda, ila simu haikuwa inapatikana. Kitendo hicho kilimkwaza sana Derek. Alitamani kumwacha na kuondoka, lakini alikumbuka kuwa kila kitu kilichompata binti huyo kesi itakuwa juu yake. Alimsogelea na kumshika mkono, hakutaka kuongea. Alimuingiza kwenye gari, akaloki milango na kuanza kutembeza gari. Raya, unataka kuniambia pale ulikuwa unafanya nini? Aliongea Derek kwa hasira sana. Nilikuwa nampigia simu dereva bodaboda aje kunichukua. Kwa hiyo mimi siwezi kupeleka nyumbani. Hapana, naogopa nisije kuharibu ndoa yako. Ndoa ipi? Bwana, sitaki maswali. Usijifanye kunijali sana, maana kuna siku uliwahi kuniacha mimi mwenyewe usiku wa manane. Hivyo nilizani kwamba utafanya hivyo tena, ndio maana sikujali kabisa kusubiri. Derek alimkata jicho na kukaa kimya, maana angeendelea kumjibu angezuka mengine. Walifika nyumbani kwao Suraya. Derek akamshika mkono Suraya na kumuingiza mpaka ndani. Alikuta familia nzima ikiwa inamsubiria yeye tu.
Mr. Ferguson alimuona tu binti yake akamkimbilia na kwenda kumkumbatia. Mama Nono sasa naye pia alifanya hivyo hivyo, walikumbatiana wote. Upo salama so? Alihoji Mr. Ferguson kwa wasiwasi mkubwa sana. Niko sawa baba, usijali. Kabla hajamalizia kuongea Delika kadakia akasema alikuwa na kazi nyingi sana ndio maana amechelewa, ila mimi sikujua kama bado yuko kule. Mr. Ferguson alimtazama Derek kwa makini kisha akaongea. Mchumba wako umemwacha na unasema kwamba huko unajua kama amebaki ofisini. Haya mahusiano yenu yako vipi? Hamna baba, kila kitu kipo sawa, hata usijali. Derek akaendelea kujitetea. Baba, mimi na Derek hatupo sawa kabisa, sikudanganye. Alisema Sulaya, kila mtu akiwa anatega sikio lake kutaka kujua nini ambacho hakipo sawa. Muda huo Derek alikuwa anaomba Mungu sana asiongee kitu chochote kile, maana anaweza kusababisha ugomvi mkubwa kati yake na babake. Basi bwana. Bila kupoteza muda Derek akawa amemshika mkono Sulaya kisha akaongea. Sulaya, sioni kama ni vyema mimi na wewe kuzungumza haya mambo yetu ya siri mbele za baba. Kama bado hatujasameheana kwa kosa la kukuacha ofisini, tafadhali hebu tutoke nje tuzungumze kipenzi changu. Alikuwa akiigiza. Sulaya akamkazia macho akitaka kuondoka, lakini babake akamgusa bega na kumwomba ampe Derek nafasi ya kujieleza. Sulaya akatamani kweli kusema ukweli, lakini alijua haeleweki kwa sasa. Derek tayari alikuwa ameshapindua mambo. Hatimaye walitoka nje. Sulaya ametembea kwa hasira akasema kwa ukali, wewe niachie. Raya, unataka kufanya nini? Unataka kutoboa kila kitu? Akauliza Derek kwa wasiwasi. Sio tu kutoboa, nataka kuivunja kabisa. Nitamwambia babangu ukweli wote. Kuanzia siku ulipochukua beki langu hadi leo. Nimechoka, nimechoka na maigizo yako haya kila siku. Suraya, bado miezi miwili, tafadhali sana nisaidie. Siwezi kuruhusu ya mambo yajulikanike mapema hivi. Ifanye kuwa siri. Usisahau nina uwezo wa kufanya lolote ile nikitaka. Kazi naweza kukuondoa muda wote ule. Sitaki kukutishia mambo, lakini hebu fuata tu maagizo yangu. Baada ya kusema Derek akawa ameondoka, alipanda gari na kuondoka zake. Sulaya akabaki anamtizama, akashusha pumzi ndefu kisha akaingia ndani. Nategemea mmemaliza. Alihoji Mama Nono kwa tabasamu la kujifanya. Usijali mama, kila kitu kiko sawa, alijibu Sulaya kwa sauti ya kujizuia. Alitoka na kwenda kuoga, karudi kula kisha akaingia zake kitandani akiwa amelala. Simu yake iliita, alikuwa ni Patrick. Mazungumzo yalikuwa marefu sana na ya kufurahisha, lakini hoja kubwa ilikuwa ni Patrick kumwalika kwa Dida siku inayofuata. Sulaya alikubali bila hata kusita. Hakutaka kabisa kubaki akingoja mapenzi hewa ya Derek. Aliruhusu moyo wake kujaribu kuendelea. Upande wa Derek alipofika nyumbani aliwakuta babake na mama Happy sebleni. Alitaka kupita kimya, lakini babake alimuita kwa sauti nzito. Derek, leo nataka nikuambie kitu. Unawezaje kumwacha mtu afanye kazi kuanzia asubuhi hadi saa 4 usiku? Hakuna kazi za nje. Wewe unadhani kwamba ni sawa kumwacha mpenzi wako peke yake ofisini? Nilikwambia uwe na huruma na watu. Kwa nini sasa umeshindwa kumuonea huruma mtu unayempenda? Alisema Mr. Moses kwa hasira sana. Mume wangu, kwa nini unazungumza na kwa hasira hivyo? Mama Happy aliuliza kwa upole. Ni lazima. Rafiki yangu Vaxon amenisikitikia sana. Binti yake afanye kazi kama punda. Hata kama ni kutengeneza ushahidi wa mahakamani, si lazima afanye hadi usiku. Sisi ni wanasheria, tunajua sheria. Kwa nini sasa tuwapuuzie wenzetu? Sasa kila jambo lako ni Vaxon, Vaxon. Kuna nini? Ameshakupa nini huyo baba hadi umkumbatie namna hiyo? Mama pia alijibu kwa hasira sana. Derek alitaka kusema lakini alihisi anaweza kumpoteza babake heshima mbele ya mama yake. Alinyamaza akaomba msamaha na kuondoka. Mume na mkewe walibaki wakiwa wanajibishana wao kwa wao. Alipopanda gorofani alikutana na mdogo wake Agnes aliyemwomba amletee maji. Agnes akafanya hivyo na alipompa maji alimkazia macho na kumuuliza kwa sauti ya upole, "Kaka, mbona huonekani sawa?" Baada ya kimya kifupi Agnes akaongeza, "Nimehitimu mitihani yangu na nitakuwa nyumbani kwa miezi miwili. Tafadhali nitafutie mwalimu wa kunifundisha masomo ya form 4 hapa nyumbani." Derek alikubali kwa moyo mkunjufu. "Usijali Agnes, mimi kaka yako nipo hapa kwa ajili yako." "Asante kaka, ila nataka kukuuliza kitu." "Uliza tu." "Nimegundua kuna hali si shwari kati yako na baba. Alibaki akilalamika sana baada ya wewe kutoka, na uliporudi alikukaripia vibaya sana. Kuna nini kinaendelea hapa?" Derek alitabasamu kwa huzuni sana. "Ni story ndefu sana mdogo wangu, lakini sasa hivi ni usiku sana, tutaongea kesho." "Sawa kaka, usiku mwema, nakupenda." "Na mimi pia nakupenda." Agnes akaondoka kurudi chumbani kwake akiwa anaingia. Happy alimfuata kwa nyuma. Kipenzi cha familia. "Kuna nini kinaendelea? Mbona nyumbani kuna moto?" Aliuliza Happy akiwa anatafuta umbea. "Sijui, baba kacharuka. Sijui kinachoendelea hapa," akajibu Agnes.
Na kako hakukwambia? Hapana. Na hata kinieleza siwezi kukuambia. Wewe unajifanya kama ndugu sana na Derek. Kumbuka sisi ndio damu moja, yeye ana mama yake. Sikuwahi kukuambia hivi tena. Na mbele ya Mungu wangu nitakuonesha upande wangu mwingine. Tafadhali toka chumbani kwangu. Hepi alitoka kwa aibu. Alikuwa amepandikizwa chuki na mama yake kiasi cha kumuonea wivu kaka yake ambaye alikuwa ni kiongozi wa kampuni, huku mdogo wake Agnes akisoma bila shida. Asubuhi na mapema Derek aliamka akaoga na kujiandaa kwenda kazini. Alikunywa chai na kuondoka. Alipofika kazini akawa ameanza kazi kama kawaida. Suraya alitoka ofisini na kumuuliza kama atakunywa chai. Hapana, niko sawa, alijibu bila hata kumtizama. Suraya alirudi ofisini kwake akaendelea na kazi huku akiendelea kuchat na Patrick muda wote. John akiwa nyumbani kwake na familia yake alikuwa amejiandaa kwenda kumuona Nora saluni kwake. Alikuwa amesubiri ratiba ya kutoka naye out, lakini Nora alikuwa amemzungusha tu muda wote. Leo aliamua kumfuata asubuhi ya saa 2. Alimkuta saluni akiwa hana mteja. Nora, mpaka lini utanipa nafasi ya kukaa meza moja na wewe? Akauliza John kwa upole. Leo nitakupa hiyo nafasi, sina appointment yoyote ile, alijibu Nora. Mama Neila, mbona kama unafanya niwe naomba? Tangu nikwambie hili jambo, mwezi mzima umepita. Samahani John, nilikuwa busy sana. Hakuna jambo jingine, alisema Nora, ingawa moyoni hakutaka kabisa kumpa nafasi John, maana alikuwa anahisi tu kwamba anamtongoza. Wakati John anataka kuendelea kuongea, simu yake iliita. Alikuwa ni Derek. Alimuita afike kazini haraka sana. John akamwaga Nora na kuondoka. Alipofika kazini, Derek alimuomba waende pamoja kampuni ya magari. Walifika na Derek akawa amechagua gari aina ya ST. John alishangaa sana. Bosi, gari ni ya nani? Maana haifai kabisa hata kidogo kwa hadhi yako wewe. Mimi naitaka hii, Derek alijibu kwa msisitizo. Bosi, jamani, hii gari ni ya bei ya chini sana. Haiwezekani kabisa wewe uitumie. Nimeshasema sitaki comment, nimeichagua. Baada ya kulipia alimwambia John airudishe nyumbani kwake. John alitii ingawa alibaki na maswali tele. Jioni Suraya amejiandaa kutoka kazini akamwambia Nora kwamba anatoka dina na Patrick. Nora akafurahi, rafiki yake alikuwa ameanza kusahau machungu ya Derek. Suraya akarudi nyumbani akamwaga mama yake kwamba anaenda kwa Nora. Alitoka akiwa amependeza sana. Mama yake alikuwa anahisi kuna jambo lakini hakumuuliza, alitabasamu tu. Suraya alipokuwa ametoka nje alimkuta Patrick tayari anamsubiria. Alifurahia sana, hakutegemea kwamba angelikuja mwenyewe kabisa. Walipanda gari na kuelekea hotelini. Walifika wakaagiza chakula na kuendelea kula na mazungumzo ya furaha. Suraya akaonekana mchangamfu mno. Patrick alimheshimu na kumjali. Upande wa Nora naye alikuwa amemaliza maandalizi, alipendeza akiwa na mwanae Neila. Jioni akafika na kuwachukua. Walikuwa wanaelekea hoteli hiyo aliyokuwepo Suraya. Walipofika walikaa kwenye kona ya pili. John alimwona Suraya akiwa na Patrick, alionekana mwenye furaha isivyoelezeka. Alimwomba Nora ruhusa atoke kidogo akidai kwamba anaenda msalani. Alimpigia Derek simu. Bro, Suraya yupo hapo hotelini na Patrick. Derek alijawa na wivu. John, moyo wangu unaniuma. Sijui kwa nini moyo wangu unaanza kumuelekea Suraya. Lakini siwezi kumuoa. Mwanamke ndoto zangu ni Evete. Basi tulia na Evete, Suraya naye ana haki ya kupenda. Huyu sio mpenzi wako. Shida ni kwamba kwetu Suraya anatambulika kama mchumba wangu. Sasa akionekanika na mwanaume mwingine familia yangu itanielewaje? Pole sana, mimi narudi kwa Nora, nimemwacha mwenyewe. Asante kwa taarifa, alisema Derek na kukata simu. Alishindwa kuvumilia akamwambia mlinzi wake waondoke mara moja. Wakaelekea hoteli. Alifika na akaagiza kinywaji na kukaa pembeni kabisa karibu na meza ya Suraya. Alivaa koti lenye kofia kubwa na kujifunika sura yote. Kilichoonekana ni mdomo tu. Aliendelea kuangalia Suraya na Patrick kimya kimya, akifuatilia kila hatua yao. Suraya na Patrick hawakuwa na habari kuhusu kile kilichokuwa kikiendelea. Walizidi kula huku wakiwa wanabadilishana maneno machache ya kawaida tu. Baada ya kumaliza chakula, Patrick aliomba kuzungumza na Suraya kuhusu jambo muhimu lililomfanya amlete mahali pale. Suraya, nimechoka kuficha hisia zangu kipenzi. Tafadhali naomba nafasi moyoni mwako. Na sijaingia kwenye maisha yako kwa ajili ya kupoteza muda wako. Nipo very serious na natamani tuanze safari ya mapenzi mimi na wewe. Lengo langu likiwa ni kukuoa. Moyo wangu umekuchagua wewe peke yako, alisema Patrick kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo. Maneno ya Patrick yalikuwa ya dhati kabisa, hakuwa na utani wala nia kumchezea Suraya. Hakika moyo wake ulikuwa na nia njema. Suraya alibaki kimya kwa muda, macho yake yalionyesha mshangao, mchanganyiko wa hisia na ukimya mzito. Patrick ni kijana mzuri hakika, lakini bado moyo wake ulikuwa kwa Derek. Alijitahidi sana kuondoa hisia hizo, lakini hazikutaka kuondoka. Alimtazama Patrick kisha akashusha macho chini. Alikumbuka kwamba Derek ndiye mwanaume wa kwanza kulala naye. Macho ya Suraya alimwangalia Patrick kwa mara nyingine tena, lakini sasa yakiwa yamejaa ukungu wa hisia zisizojulikana. Patrick alihisi tumaini likianza kufifia. Patrick, kwa sasa hivi sipo tayari kuwa kwenye mahusiano, alijibu Suraya kwa sauti ya upole na utulivu. Patrick alishika mkono wake taratibu kwa kana mtizama machoni.
Hakujua kwamba macho mengine yalikuwa akiwatizama kwa uchungu mkubwa mno. Macho ya Derek yalikuwa yameona kila kitu. Alianza kutetemeka kwa hasira, moyo wake ukiwaka moto wa wivu. Patrick aliendelea kumsihi Sulaya kwa upole, lakini baada ya kuona anagoma kabisa, alimuuliza swali kwa sauti ya chini. Suraya, hauko kwenye mahusiano na mtu mwingine? Swali hilo lilimgusa Sulaya kwa ndani kabisa. Alimtazama Patrick kwa muda mfupi kisha akamjibu kwa kujiamini. Sipo kwenye mahusiano mimi. Patrick hakukata tamaa, akaendelea. Kuna muda huwaga nahisi kama upo kwenye mahusiano na bosi wako. Sulaya akatabasamu kwa uchungu, acha kumtaja mtu huyo. Sina mahusiano naye, wala siwezi kuwa naye hata iweje. Patrick alizidi kushangaa. Basi nini ambacho kinakufanya usikubali kuwa na mimi? Nakupenda sana, nahitaji uwe sehemu ya maisha yangu. Wewe ni mzuri Suraya. Unahitaji kupendwa, nami niko hapa kwa ajili hiyo. Anaogopa kumpa mtu moyo wangu. Suraya alijibu kwa sauti ya huzuni. Kwa nini? Patrick akauliza kwa upole. Suraya alijikuta akiwa anatokwa na machozi kwa uchungu. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa amejitoa kwa Derek kama mtoto mdogo aliyekuwa ameomba mapenzi. Hatimaye akasema, Patrick, naomba unipeleke nyumbani. Patrick alimshika mkono kwa upole akaelekea kwenye gari. Aliamua kumwacha apumzike kabla ya kuwasha gari. Wakati huo upande wa Derek alikuwa amejaa maswali kichwani. Alishuhudia kila kitu lakini hakujua chanzo cha mabadiliko ya mudi ya Suraya. Aliondoka eneo hilo akiwa na maumivu moyoni. Baada ya Suraya kutulia, Patrick alijaribu tena kumdadisi Suraya, akadanganya kidogo. Nilipitia mengi kwenye mahusiano yangu ya zamani na ndio maana sitaki kuingia tena kwenye mapenzi. Nataka nipumzike. Nimekuelewa Suraya, ila nakuhakikishia siwezi kukuumiza. Naomba nafasi ndogo tu moyoni mwako. Nitakuthibitishia upendo wa kweli. Suraya akatikisa kichwa kwa upole. Naomba unipeleke nyumbani. Patrick akampeleka hadi nyumbani kwao, akamsindikiza hadi nje ya geti, akamkumbatia kwa heshima kisha akaondoka. Derek alikuwa anafuatilia, alishuka kwenye gari lake na kuingia ndani kwao Suraya. Alikaribishwa na mamake Suraya, Mama Nono, na kuomba maji. Mama, nilikuwa namtafuta Suraya, alisema baada ya kunywa yale maji. Mbona kaingia muda huu tu? Mlikuwa pamoja? Hapana mama, nilitoka nyumbani moja kwa moja. Kuna jambo nataka kuzungumza naye. Mama Nono alienda kumuita Suraya aliyekuwa anavua viatu vyake chumbani. Alipofahamishwa kwamba Derek yupo sebuleni, moyo wake ulianza kwenda kasi. Haikuwa kawaida kwa Derek kuja nyumbani kwao. Au ameshaniona nikiwa na Patrick nini? Aliwaza kwa hofu lakini alijikaza. Kwani ni nani kwangu bwana hadi niogope? Alichukua ndala akavaa na kwenda nje kumsikiliza. Derek aliomba waongee faragha wakiwa kwa eneo la maegesho ya magari. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Derek aliuliza kwa hasira. Unauliza kama nani? Kuna chochote ambacho kinachokuhusu hapo? Kwa hasira Derek alimpa kofi zito. Soraya alijaribu kumrudishia lakini mkono wake ulidakwa na mlinzi. Derek alimwamuru mlinzi aondoke. Wewe unataka kunipiga? Derek akasema kwa ukali sana. Derek, wewe ni bosi tu, sio mchumba wangu. Sijui hata kwa nini unanifuatilia. Usisahau familia yangu inakutambua kama mchumba wangu. Usiniweke kwenye drama zako mimi. Kumbuka nilala na wewe kwa ajili ya kazi tu na sio kwa sababu ya mapenzi. Sahau kabisa kuhusu hilo tukio. Derek alimsogelea akambusu kwa ghafla na Suraya akashtuka na kuondoka mbio akakimbilia ndani. Alipoingia chumbani moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi. Hakuelewa ni kwa nini bado alikuwa na hisia kwa Derek, mtu ambaye tayari ana mpenzi mwingine. Derek naye aliwasha gari na kurejea nyumbani. Jioni hiyo familia ilikuwa imekusanyika kwa chakula. Mr. Moses aliuliza, hivi umefikia wapi kuhusu kumuoa Suraya? Siku zinakwenda hizi. Bado miezi miwili tu baba, kama nilivyokuwa nimeshakubaliana. Derek alijibu. Unamkubali kweli? Kama umtaki sema tu mapema. Namkubali baba, ila ndoa sio jambo la mzaha. Nataka kuwa na uhakika. Mama Happy ambaye alikuwa makini akirekodi kauli ile alichangia kwa sauti ya utulivu. Derek, kama mna mpenzi mwingine sema tu, babako hawezi kabisa kufanya chochote kile. Hapana mama, sina mwingine. Au ulimkataa baada ya kuona pressure kutoka babako? Derek alikaa kimya akiwa na mashaka huenda mama Happy ameanza kumfuatilia. Baada tu ya kutulia akajibu, hapana mama, sina kabisa. Sawa, hakuna shida baba. Basi unatakiwa kumuoa Suraya, alijibu mama Happy huku akiwa na tabasamu mwanana. Muda ukifika nitafanya hivyo. Derek alijibu na kuinuka akatoka pale mezani na kuelekea chumbani kwake. Mume wangu, natakiwa kuongea na Derek. Inaonekana kuna kitu hakipo sawa kwake, alisema mama Happy. Da, hata mimi simuelewi kabisa yani. Acha nimfuate tuongee. Naona kabisa kama hali haipo sawa. Mr. Moses Jabili akainuka na kumfuata mwanae chumbani kwake. Upande mwingine Nora na John walikuwa wanakula chakula huku Neila akiwa busy anachezea simu ya John. Alikuwa anaangalia katuni mara anapandisha na kushusha. Walimaliza kula chakula wakaagiza juisi na kuanza kunywa. John aliona huu ni muda mzuri sana kuzungumza kile kilichokuwa moyoni mwake. Mimi sitaki urafiki kwa sababu niko busy sana kwa muda mwingi. Ila naweza kuwa na urafiki nawe kwa sababu Umetulia alafu huna mambo mengi. Jibu la Nora lilimpa John moyo sana, alitabasamu na kusema, asante sana, lakini kuna kitu ambacho natamani sana kufahamu kuhusu wewe. Unataka kufahamu nini? Kuhusu mtoto wako, baba yake na mambo mengine kuhusu wewe. Historia yangu ni chungu sana na inasikitisha sana. Ila nitakuambia ukweli wote. Mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu ila hapo mkoani. Wakati nipo kidato cha tatu nilianzisha mahusiano na baba wa mtoto wangu huyo. Nilipofika kidato cha 4 nikapata ujauzito. Familia yangu ilifahamu kuhusu ujauzito wangu. Niliulizwa kuhusu mhusika nikamtaja kama kawaida. Familia ilimuita akanikana na kusema namsingizia. Alisema Nora huku machozi yakianza kumdondoka. John akatoa tishu na kumkabidhi kisha akaanza kumbembeleza huku akiwa anamsihi sana aendelee na simulizi. Nora alikaa sawa, baadaye akaendelea na simulizi. Bado alinikana mbele ya wazazi wangu, nikaonekana mbaya. Kipindi hicho nilikuwa ndo tegemeo pekee nyumbani. Mdogo wangu alipata mimba akiwa darasa la 6. Bado mdogo sana. Kakaangu naye masomo yalimgomea. Mimi ndiye nilikuwa namsalia kama tumaini. Lakini basi mimba nikapata, wazazi wangu kama nichukia sana, hasa pale ambapo yule baba watoto wangu alikana kabisa na kusema namsingizia. Familia nzima ikawa imenikataa na kunifukuza, akaniambia kwamba nikamtafuta wewe mwanaume. Basi nikaja zangu mjini kumtafuta nikiwa na mimba. Nilipokutana naye tena akawa anataka turudiane, lakini mimi nikawa nimekataa kabisa. Nilikumbuka alivyokuwa amenikataa mbele ya wazazi wangu na sitokuja kusahau. Sasa hivi ameoa, ana mke wake. Sitaki kumsumbua, ila anatakiwa kutoa matumizi ya mtoto. Mwezi jana ndo nimemuona kalipia ada ya mtoto. Nora alimaliza kusimulia na John akamwonea huruma sana. Sasa wewe na wazazi wako mpoje kwa sasa? Hawataki hata kusikia kitu kuhusu mimi. Naumia sana. Walinipa laana nyingi sana. Babangu sasa hivi hata hataki kabisa kujua kama bado naishi duniani ama nimekufa. Aliongea Nora huku machozi yakimtilika. John aliguswa sana na historia hiyo. Nora, mimi nitakusaidia. Cha kwanza naomba uache kumfuatilia huyo baba mtoto wako. Kesho mimi na wewe tunaenda shuleni kwa Neila, nitaacha mahusiano yangu pale. Na kila kitu kuhusu Neila naomba kiwe kinapitia kwangu. Sitaki mtu achukue nafasi hii. Mimi pekee ndo ambaye nitakuwa nafanya kila kitu. Asante sana John. Nakushukuru sana dia. Mungu akubariki sana. Hata lile zoezi la kwenda kumshtaki au kufanya lolote lile, achana nalo. Mimi nitakusaidia kabisa. Huyu baba wa mtoto wako msahau kabisa. Usiruhusu arudi kwenye maisha yako tena. Anaweza kukutumia vibaya na kukuachia kovu jingine. Wewe msahau kabisa. Usimpigie simu, jifanye uko busy na maisha yako kwa sasa. Sawa, nimekuelewa. Naomba uniambie kuhusu saluni yako. Umechangia au vipi? Na kama umechangia nataka iwe ya kwako tu peke yako. Mambo ya kuchangia yanakuwa na matatizo sana. Kuhusu kodi ya nyumba nitakuwa nalipa mimi. Kuhusu mengine utajitahidi mwenyewe. Asante sana John. Mungu akubariki kipenzi. Sina cha kusema wala kukulipa. Usijali, basi tunaweza kurudi nyumbani. Basi walinuka John kama amelipa bili wakatoka na kurudi nyumbani. John akamwacha Nora nyumbani kwake kisha akaelekea nyumbani kwao. Alifika usiku sana kama saa 4 hivi. Mamake alikuwa anamsubiri sebuleni. Mama, hujalala tu? Alihoji John baada ya kumkuta bi mkubwa wake bado yuko macho. Ah, nimeshindwa kulala. Mbona umechelewa kurudi? Mama, nilikuwa natoka kidogo na mkwe wako. Niambia kuna shida labda? Mwanangu, hizo kazi zenu halafu natambaa usiku kama ujali vile ka, mimi naogopa eti. Mama usijali, dua zako ndizo zinalinda na Mungu. Hata hivyo unatakiwa kuwa makini, chakula kipo pale mezani. Mimi naenda kulala. Mama, nimeshiba, wala hata usijali. Yaani mimi nikae jikoni masaa mawili kuandaa chakula chako pendwa alafu uje useme kama nimeshiba. Ma bila shaka najua ni ndizi na nyama, si ndio? Basi tufanye hivi. Naenda kula kijiko kimoja. Alafu kesho asubuhi sana kabla sijaenda kazini nitachemsha na kula. Hapo vipi mama? Hapo kidogo nimekuelewa. Asante mama, nakupenda sana. Nakupenda pia. Basi Yona kaenda kuoga, akajitupia kitandani. Baada hapo akampigia simu Nora akamtakia usiku mwema kisha akalala. Mr. Moses alimfuata mwanae chumbani akatamani kuzungumza naye. Derek aligoma akidai kuwa anajisikia vibaya. Waongea asubuhi. Mr. Moses hakuwa na yana, alitoka na kwenda chumbani kwake. Usiku ulikuwa ni mbaya sana kwa Derek. Muda wote picha ya Patrick na Sulaya ilikuwa inamjia kichwani. Alikosa usingizi kabisa, akaamua kuinuka na kuwasha laptop kwa ajili ya kazi, lakini alishindwa kabisa. Alichukua simu yake na kujaribu kumpigia Suraya, simu ilikuwa inatumika muda wote. Suraya alikuwa busy kuongea na Patrick usiku mzima. Mazungumzo yao yalikuwa marefu na matamu mno. Derek alikuwa ameingiwa na wivu sana. Alipiga simu zaidi ya mara 10 lakini ilikuwa inatumika muda wote. Baada ya muda ikaanza kusema simu haipatikani. Baada ya saa moja alijaribu tena, safari simu iliita na kupokelewa. Ulikuwa unaongea nani usiku wote huu? Alihoji Derek kwa jazba kuliko Suraya akacheka kwanza kisha akauliza kwa dharau. Wewe kama nani unaniuliza? Swali la Suraya likazidi kumpandisha hasira. Alitamani amfuate nyumbani kwao ampige, lakini alijizuia. Akashusha pumzi ndefu kisha akasema, Naweza kukuumiza ukiendelea na hii tabia. Unajua kabisa sichelewi kubadilika. Jibu swali langu. Acha dharau. Lakini Liki, mbona unichanganya sana sasa? Wewe si una mpenzi wako? Umempigia simu akashindwa kupokea? Au umesahau kuna mpigia mpenzi wako Evete? Acha maneno mengi Raya. Nasema hivi, ulikuwa unaongea na nani? Nimeanza kupigia simu tokea zamani tu. Sasa hivi ni kama lisali moja limepita, wewe bado unaongea na mtu tu. Haya, unaongea na nani? Riki, kuna kazi unataka kunipa? Kama hakuna niache nilale. Unanisumbua. Alafu kuanzia leo ukinipigia simu naomba iwe ni kazi, tunasema mambo ya kipuzi puzi kama haya. Raya, umeanza kunisahau kabisa eh. Upande wangu wa pili unaujua vizuri sana. Endelea na hiyo michezo yako, utanijua mimi ni nani. Derek alimaliza kuongea na kukata simu. Suraya alibaki mdomo wazi. Nini kimemkumba bosi wangu? Au sasa ndo kaanza kunipenda? Alijiuliza maswali mengi sana bila majibu. Mwishowe aliweka simu yake kwenye chaji na kuamua kulala. Asubuhi na mapema Suraya aliamka na kufanya kazi za ndani, akaweka mambo yake sawa, kisha akachukua vitu vyake na kuelekea kazini. Alipotoka tu nje ya nyumba alikutana na gari la Patrick. Suraya alifurahi sana, maana kupanda dala ni shida kweli. Suraya akapanda kwenye gari na safari kaanza. Walikuwa na stori nyingi sana. Walipofika kazini, Patrick alishuka na kumfungulia mlango Suraya. Baada ya hapo walikumbatiana na wakatikana kazi njema. Mambo yote hayo yalikuwa yakiendelea huku Derek akiwa yuko ndani ya gari lake akiwaangalia. Suraya alipanda lift na wakati akiwa anafungua mlango wa kuingia, ghafla Derek naye akawa ameingia. Suraya akashtuka baada ya kumuona jinsi alivyokuwa amefura. Derek alimsogelea Suraya na akapiga hatua chache nyuma hadi akawa amejikuta amebanwa na ukuta. Suraya alijaribu kumkwepa lakini alizuiwa njiani. Alianza kutetemeka licha ya kujaribu kujibu maswali ya Derek kwa jinsi anavyotaka. Ndani ya moyo wake alikuwa na hofu kubwa sana. Alifunga macho yake akiwa anasubiri adhabu. Derek alimshika mabega kwa nguvu sana hadi akaanza kutetemeka. Hasira Derek ilikuwa kali mno, macho yake yalibadilika na kuwa mekundu kabisa. Suraya alikuwa ameanza kulia kimya kimya. Lift ikaendelea kupanda hadi mwisho kabisa, walizidisha. Wakapanda hadi gorofa ya juu kabisa. Suraya alikuwa ameweka macho chini. Alipoona Derek bado anaendelea kumwandama, aliinua macho yake na kumtazama kwa huruma. Derek alimwachia kisha akamtoa kwenye lift. Derek alishtuka baada ya kugundua kwamba wako sehemu tofauti kabisa. Alitazama mazingira na kutambua kwamba wako kwenye ofisi za watu wengine kabisa. Walikuwa wako gorofa ya 9 badala ya 4 kama walivyokuwa wanatakiwa. Raya, hapa mimi na wewe mguu kwa mguu tunashuka ngazi hadi ofisini kwangu, alisema Derek bila hata kujali kabisa kwamba ni kazi kubwa. Mimi sitoweza kabla hajamalizia alikatizwa. Funga mdomo wako, mimi na wewe tunashuka ngazi hadi floor ya 4. Suraya hakutaka kubisha tena. Walianza kushuka ngazi pamoja. Alipofika gorofa ya 6 alichoka sana, akatamani kupumzika, lakini Derek hakukubali. Akamshika mkono akaendelea kushuka. Hatimaye alifika na Derek akampeleka hadi ofisini kwake na kufunga mlango kwa hasira. Suraya tayari alikuwa ameshajua sababu ya hasira za Derek. Nataka uniambie kwa unacheza na akili zangu, Derek akauliza kwa hasira. Suraya akamtazama kwa hasira pia. Alikumbuka alivyojifanya mshirika wake kwenye lifti, alivyokuwa ameambiwa kwamba ana mpenzi, na siku aliyokuwa amemueleza kwamba hampendi Derek na hataki kuachana na mpenzi wake. Alikumbuka maumivu ya siku hiyo, maumivu aliyokuwa ameshindwa kuelezea. Alimtazama Derek kwa uso wa hasira kisha akasema, kuanzia leo Derek, naomba unifute kwenye hizi drama zako. Nikitoka hapa naenda kumwambia baba yangu kila kitu. Nitamwambia kwamba mimi na wewe hatujawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano. Wewe una mpenzi wako ambaye yupo tayari kugombana na dunia nzima kwa ajili yake, lakini sio kwa ajili yangu mimi. Alisimama kwa sekunde kisha akaendelea kwa sauti ya hasira. Mimi siwezi kuendelea na mchezo huu. Liwalo na liwe Derek. Kama nataka kunifuta kazi, futa tu, lakini siwezi tena kushiriki mchezo wa kipuuzi. Hebu funga mdomo wako. Kwa nini unaona makosa yangu tu? Mbona na wewe pia tayari una mwanaume wa maisha yako? Ndio naomba sasa ukae mbali na mimi. Acha kabisa kunisumbua. Na mimi nataka kuwa kwenye mahusiano. Na mimi nina ndoto pia za kuitwa mama, sio kufungwa tu kwenye mzingo wako Ricky. Evete si anakusubiri. Mimi nitamwambia babangu kila kitu pamoja na rushwa ya ngono ulionidai. Basi ujue kwamba nitakufuta kazi siku hiyo hiyo. I don't care. Naomba nifungue mlango niende zangu, alisema Suraya. Derek alikuwa tayari ameloa kwa jasho. Hakuwa tena na nguvu ya kuongea. Suraya akachukua ufunguo akafungua mlango na kutoka hadi ofisini kwake. John alikuwa amesimama nje ya mlango akimsubiri Suraya. Alitaka kuzungumza naye kuhusu Nora, lakini hali ya Suraya ilimtia wasiwasi. Suraya akafungua mlango wa ofisini kwake bila hata kuzungumza na John. Alimuona kabisa lakini hakutaka kumsemesha. Alikuwa amesimama upande wa kushoto wa mlango. Alipofungua mlango, John akamgusa, lakini Suraya hakujibu wala kushtuka. Aliingia ndani na kufunga mlango. John aliamua kumfuata rafiki yake Derek ili aulize nini kimetokea. Umemfanyia nini msichana wa watu?
Alihoji John baada ya kumkuta Derek akiwa yupo kwenye kiti akizunguka zunguka. John, niache kwa sababu sipo sawa kabisa. Bosi, siwezi kukuacha hivi hivi. Niambie umemfanya nini mtoto wa watu? Anaonekana analia kabisa. John, nahisi nampenda Sulaya, alisema Derek kwa hisia kali sana. John akatabasamu kwa mbali, lakini tabasamu lilitoweka ghafla alipokuwa amepata kumbukumbu kwamba Sulaya yupo kwenye penzi jipya. Ah, umechelewa sana, alisema John, na maneno haya yalimgusa Derek. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunibembeleza kuhusu Sulaya. Leo unanivunja moyo hivi kweli? Dia, umechelewa sana. Naona kama vile yupo kwenye penzi na Patrick. Basi najua cha kufanya. Nipeleke hoteli kwangu niangalie kazi inaendaje. Unajua hoteli yangu inazinduliwa mwezi ujao. Siku zinayoma hizi. Amina shangaa kwa nini upo kimya tu, vipi babako tayari amejua kuhusu ile hoteli? Hapana bado. Nilikwambia nataka iwe surprise kwake. Lazima niandae mkutano na vyombo vya habari kabisa, nataka nitangaze rasmi. John alikaa chini na kumsikiliza. Nimechagua sehemu nzuri, ipo fukweni kwa bahari, watu wengi sana wanapenda utulivu. Siku ya uzinduzi sijui kama nitasimama na kapo ya ukweli au ya bandia, alisema John kwa utani. Sijui, na kesho ni birthday ya Evete. Natakiwa kuandaa mazingira, nimepanga kwa surprise kubwa sana kwa ajili yake. Kama bado unampangia Evete surprise basi bado nampenda. Acha kumsumbua Sulaya. Sitaki kuona ukiwa unamuumiza msichana asiyekuwa na hatia. Wewe unamtetea sana au na unamtaka? Ana shemeji yangu, ila kuna rafiki yake mmoja hivi nampenda, anaitwa Nora. Unapenda sana single mothers eh? Hapana. Lakini moyo udanganye, nampenda sana. Ni mtulivu ila nahisi kwamba ni mgumu kumpata. Ameshapitia mengi sana. Hana tena amani ya kupenda. Mapenzi ni magumu. Na kesho nataka kumzawadia Evete gari. Nikiwa na wasiwasi kama atanikataa. Sijui nitajizuia, naweza hata kumchoma kisu, alisema Derek kwa hisia sana. John alibaki kumtazama tu kwa mshangao. Derek rafiki yangu, wewe ni chizi? Fikiria Sulaya ameanza kuinuka, ana mwanasheria wake. Lakini hujawahi kabisa hata kumuonesha thamani. Gari tu hujawahi kumpa, hata kwa mkopo tu. Uko busy na mwanamke ambaye hujawahi hata kumnunulia pikipiki. John, kuhusu Evete kaa kimya. Unanisikiliza tu. Sawa bosi. John alinyamaza na kumsikiliza Derek akimueleza kila kitu kuhusu mipango ya surprise na akampa John majukumu yote ya kusimamia maandalizi. Ingawa John alitamani kukataa, hakuweza kwa sababu alikuwa kazini. Hata hivyo Derek alikumbuka maneno ya John. Aliona umuhimu wa kuhakikisha usalama wa Sulaya, lazima apate gari. Kazi yao ilikuwa inahitaji ulinzi mkubwa. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Vasco aliamka na kunywa chai na kijana wake Morris. Baada ya chai alipanda gari na kuelekea kazini. Walipofika kukutana na Samuel na Fahali, hao ni wafanyakazi wa garage. Mr. Vaxon alipowaona alihisi hali si shwari. Alishuka haraka kwenye gari. Samuel tayari alikuwa ameshatokwa na machozi. Kibu ambaye alikuwa na nusu ya hisa katika gereji hiyo pia alikuwa amewasili pale. Mr. Vaxon alianza kuuliza kilichotokea, maana magari kadhaa yalikuwa bado kwenye foleni ya huduma. Alipoona kila mtu yuko kimya, aliamua kuingia ndani. Hakuamini gereji ilikuwa tupu, vifaa vingi vilikuwa vimeondolewa. Vichache vilivyobaki havikuwa na umuhimu. Mr. Vaxon akatetemeka, akili ikamchanganyikiwa ghafla. Alishindwa kuhimili mshtuko, akaanguka chini na kupoteza fahamu. Presha ilimpanda, alipelekwa hospitali iliyo karibu na gereji. Nini kimetokea mara hapa msikilizaji, lakini nini mwisho wa kijana wetu Derek pamoja na Sulaya? Derek kaandaa surprise ya gari kwa Evete, lakini pia wakati huo huo amemkumbusha John kwamba Sulaya ni mwanasheria ambaye anakuja kwa kasi sana, hivyo anahitaji kuwa na gari. Na pia akamwambia kwamba unakuwa busy naye hata pikipiki hutawahi kumnunulia. Basi mambo kama hayo msikilizaji, tutakutana katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu kuelekea sehemu ya 6 ambayo itakuwa ndio mwisho wa simulizi yetu. Mimi director Owen, mtunzi ni Merisa Bahati Bongo kutokea pande za Malawi. Natumai unaendelea kuenjoy msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 5 kuendelea kufuatilia kisa hiki kitamu na cha kusisimua. Mpaka sehemu ijayo, bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hisia Zangu. Tulipokutumishia katika sehemu ya 3 ni pale ambapo Mr. Vaxon aliamka na kunywa chai na kijana wake Morris. Baada ya chai akapanda gari na kuelekea kazini. Walipofika walikutana na Samuel na Fahari, wafanyakazi wa garage. Mr. Vaxon alipowaona tu alihisi hali si shwari. Alishuka haraka kwenye gari. Samuel tayari alikuwa anatokwa na machozi. Kibu ambaye alikuwa na nusu ya hisa katika gereji hiyo pia aliwasili. Mr. Vaxon alianza kuuliza kilichotokea, maana magari kadhaa yalikuwa bado yako kwenye foleni kusubiri huduma. Alipoona kila mtu yuko kimya, aliamua kuingia ndani. Hakuamini, gereji ilikuwa tupo, vifaa vingi vilikuwa vimeondolewa.
Vichache vilivyobaki havikuwa na umuhimu. Mr. Vaxon alitetemeka, akili ikachanganyikiwa ghafla, alishindwa kuhimili mshtuko, alianguka chini na kupoteza fahamu. Presha ilimpanda, alipelekwa hospitali iliyo karibu na gereji. Kilichoendelea msikilizaji ndicho hapo tutakwenda kusikiliza katika sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu. Mtunzi ni Melissa Bahati Ibungu. Msimuliaji ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix unakuwa unaipata pia kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hapo unaweza kuipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tunaendelea na simulizi yetu msikilizaji. Kibu aliamua kumpigia simu Mama Nono na kumwelezea ukweli wote kwamba wameibiwa, lakini wakati Kibu akiwa anampasha habari Mama Nono, alihisi kuwa sauti yake inaonekanika kama anamuhisi Vaxon kuwa amehusika. Mama Nono hakusubiri hata kumeza mate, aliinuka. Alichukua kanga na kutoka mara moja. Alifika hospitalini na kukutana na mume wake akiwa anapumua kwa msaada wa oksijeni. Mama Nono alichanganyikiwa ghafla, akachukua simu yake na kumpigia binti yake Suraya. Suraya akapokea taarifa hizo, hakusubiri kuongea chochote kile. Aliomba ruhusa kazini na kutoka. Alienda mpaka hospitali. Alipofika alimkuta mama yake akiwa analia sana kwa uchungu. Samueli pamoja na Fahari walikuwepo pale, hawa ni walinzi wa pale gereji. Baada ya Suraya kusimuliwa kila kitu na kaka yake Morris kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa yametokea, alianza kuhisi kwamba huu ni mchezo wa Kibu. Kaka Morris, huu ni mchezo wa Kibu, alisema Suraya. Lakini Suraya, Kibu hawezi kuhusika kabisa, maana Samuel na Fahari ndio wanaolala humu ndani. Lakini watu wamekuja ghafla tu na kusema kwamba hawajui ilikuwaje. Wao wameamka na kukuta vitu vimeibiwa. Hawa waliotuibia wanatufahamu vizuri sana, wametuvizia, alijibu Morris. Kaka Morris, hakuna kitu ambacho kinachokielewa hapo. Haiwezekani mtu alale kama maiti mpaka watu watoke na yale machuma makubwa makubwa vile. Wewe uko tu kwenye usingizi? Kaka, hapana. Hapa kuna mchezo ambao ulichezwa hapa. Hapana, ni watu ambao wanaotufahamu na ndio wanatufanyia hivi. Kaka Morris, wewe hujui tu. Huyo Kibu ndiye anahusika. Tusubiri tuone. Walikuwa wakisubiri. Mama Nono hakuwa na amani kabisa, alikuwa analia muda wote. Wakati wakiwa hapo, Derek alimpigia simu Suraya kuuliza kama babake amezinduka. Alimwambia kwamba bado kabisa, na kwa babake hajazinduka. Baada ya saa 2 Mr. Vaxon alizinduka, na hapo ndipo alipoweza kumuona Suraya. Ajitahidi kumpa moyo huku akiwa anamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Wakaendelea kujadili kuhusu suala la wizi. Samuel na Fahari walipohojiwa, majibu yao hayakuwa na mshikamano. Walianza kusema kuwa walikuwa wametoka mapema na kwenda kubadili nguo, mara wakasema walikuwa wamelala. Majibu yao yaliibua wasiwasi kwa Suraya, akaanza kuwatilia shaka. Suraya akamtizama Samuel kisha akasema, Samuel, wewe umeishi na sisi kama ndugu. Sasa inatuumiza sana kama utakuwa umehusika kwenye hili. Wakati Suraya akiwa anamalizia kuongea, daktari akawa ameingia na kusema kuwa Mr. Vaxon yupo salama, ila mshtuko tu ndio ambao ulikuwa umempelekea kupoteza fahamu. Walifurahi wakapewa dawa za kutumia. Wakati akiwa anameza dawa, polisi walifika na kumwambia kwamba yuko chini ya ulinzi kwa tuhuma za kushirikiana na wezi kuiba vifaa vya gereji na kusingizia kuwa ni wizi wa kawaida. Mr. Vaxon aliwatazama polisi kwa mshangao na kuwauliza, sasa gereji ni ya kwangu mimi, nazidi kujibia mwenyewe. Tunachojua sisi ni kwamba gereji sio yako peke yako, kuna mtu mwingine anahisa. Walijibu polisi, jambo ambalo lilikuwa limewacha wanafamilia wakiwa na mshangao mkubwa sana. Bila shaka aliyekuwa ametoka kuripoti alikuwa ni Kibu. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Hakuna aliyekuwa ametarajia. Mr. Vaxon licha ya kuwa mgonjwa alinyanyuka na kutoka kitandani akiongozana na polisi. Manono alilalamika kwamba bado anaumwa, hivyo wangemwachia apone kwanza, lakini hakuna aliyemsikiliza. Suraya alimwambia mama yake kwamba anayehusika na haya yote haya ni Kibu, hakuna mwingine. Mama Nono na Suraya walipanda daladala na kuelekea kituo cha polisi ambapo walimuweka Mr. Vaxon rumande wakisema kwamba yuko chini ya ulinzi hadi pale kesi yake itakapopata ushahidi. Suraya alianza kulia, lakini Mr. Vaxon akamwambia kwamba wasimwambie mtu yoyote yule kuhusu jambo hilo, wapambane wao wenyewe. Suraya alikaa kimya, lakini hakuacha kutafuta ushahidi. Alimuita Samueli usiku huo, wakatoka kwa chakula cha jioni pamoja. Suraya alikuwa anataka kuongea naye kuhusu swala la kuibiwa. Aliwasha simu yake kwa siri na kuanza kurekodi mazungumzo yao. Alimtishia akimwambia kwamba kama hatasema ukweli atampeleka jela. Mwanzoni Samuel akawa amegoma, lakini mwisho wa siku alikubali na kusema ukweli kwamba walilipwa na Kibu kufanya mpango mzima na kwamba vitu vyote vipo kwa Kibu. Suraya shuru kuambia ukweli. Baada hapo alimaliza kula, Suraya kama mpa 100,000 wakaagana. Usiku wa manane, Suraya akiwa anazungumza na Patrick alimuelezea kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwao. Hakutaka kumshirikisha mtu yeyote yule nyumbani kwao kwa sababu alihisi familia nzima bado inamtetea Kibu.
Asubuhi ya siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Evete. John alifanya maandalizi yote. Alikuwa busy sana na sherehe hiyo. Upande wa Evete akiwa nyumbani kwao siku hiyo alikuwa anasubiri Derek ampe maelekezo ni jinsi ya sherehe itakayofanyika. Alijua kwamba sherehe itafanyika nyumbani kwao na alitegemea Derek atampa pesa ya maandalizi. Lakini alishangaa kuona kimya. Derek hakumpigia simu wala kumtumia chochote kile. Alichofanya ni kumtakia tu happy birthday. Hakumposti kwa hofu kwamba babake anaweza kuona na baadaye kukazuka mambo mengine. Evete alishinda nyumbani siku hiyo akiwa na hali mbaya sana. Hakutaka kuongea na mtu yoyote, hasira zilimpanda sana. Mama, sitaki kuamini kama Derek kaamua siku yangu ipite hivi hivi, alisema Evete huku machozi yakimtoka. Labda kuna surprise, huwezi kujua, alijibu mamake akiwa anamtetea Derek. Mama, sioni hata dalili ya surprise. Yaani mtu kashindwa kuniposti au kuna mtu ambaye anamuogopa. Umesema mengi Evete. Hebu weka akiba maneno basi. Mama, kama asipofanya kitu leo basi ajue mimi naendo basi tena. Upande wa Sulaya alikuwa busy na laptop yake akiandaa faili kwa ajili ya kesi ya babake. Bado hajamwambia Derek chochote kile na Derek hakuwa anajali lolote lile. Alikuwa busy na mahitaji ya mpenzi wake. Majira mchana Derek alimpigia simu Evete lakini hakupokea maana alikuwa kanuna. Alitegemea siku hiyo angefanya sherehe nyumbani lakini haikuwa hivyo. Mamake akazidi kumlaumu kwa kumwambia kwamba wanaume hubadilika, labda ameamua kumwacha. Baada ya muda Derek alipiga tena, safari alipokea na kuanza kulalamika. Derek alimsikiliza kisha akasema waandae wote anakuja kuwachukua. Baada ya kumbembelezwa kwa muda Evete alikubali. Siku alienda saluni kwa Nola akatengenezwa vizuri sana. Wakati alikuwa anatoka saluni, Sulaya naye pia alikuwa anafika kwa ajili ya kuzungumza na Nola, maana alikuwa na msongo wa mawazo mkubwa mno. Da, se mepishana wewe na bi mkubwa wako hapa sasa hivi, alisema Nola kwa utani. Nani huyo? Akauliza Sulaya kwa sauti ya uchovu. Si Evete mpenzi wake na Derek. Ametoka kutengenezwa nywele hapa. Kwa sasa hivi nafikiria tu kuhusu kesi ya babangu. Imagine Derek nilimwambia asubuhi kuhusu hili jambo lakini huwezi kuamini kabisa hajaniuliza kitu chochote kile. Hapo ndo natakiwa kuelewa nini maana ya mtu kwamba hakutaki. Natakiwa kupambana kwa ajili ya babangu. Kesho siendi kazini wala sitoi taarifa. Hebu sikia kipenzi, achana kabisa nayo mambo ya kuchezea kazi. Kumbuka wahenga walisema chezea mshahara lakini sio kazi. Jifanye bize tu, achana naye. Sitaki kabisa kuendelea na kufanya kazi. Derek anashindwa kabisa kunija. Alishindwa kuendelea na kuanza kulia. Wewe, embu achana na Derek wewe. Mbona Patrick yupo kwa ajili yako? Nilikuwa nimesahau kuhusu Patrick na sijamwambia chochote kile kuhusu hili. Pole sana mami. Mimi nipo na wewe wala usijali. Walizungumza mengi sana na Nola akamtia moyo sana rafiki yake. Walikaa mpaka usiku ukaingia, Sulaya akaondoka kwenda kumwahi mama yake, maana alimwacha na hali mbaya kweli kweli. Sulaya alifika nyumbani akamkuta dada yake Regina akiwa tayari. Aliangalia kwenye simu yake, ilikuwa ni saa 2. Dada yupo, kuna shemeji je? Alihoji Sulaya kwa wasiwasi. Hali ya mama sio nzuri na ndio maana nimekuja kubaki naye hapa kwanza. Shemeji yako na Morris wameenda kumwona baba polisi. Afu hapa kila mtu anakusubiria wewe. Hapa na sisi tunatakiwa kufungua kesi halafu tuombe isogezwe mbele. Lakini baba anatakiwa kutoka kwa dhamana kwanza, alisema Regina huku akiwa na karibu na mama yao ambaye alikuwa anatokwa na machozi muda wote. Ndio kesho tunaenda kufanya jambo hilo, lakini ukweli ni kwamba mimi nitamfungulia mashtaka Kibu. Sitaki mtoto nishauri, alijibu Sulaya kwa msisitizo. Sulaya akamsogelea mama yao akambusu na kukaa karibu yake. Mama Nono alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Kwanza alikuwa anafikiria familia itaishije bila tegemezi, maana hiyo gereji ndio ilikuwa ni kila kitu kwa familia. Alipokumbuka kwamba mume wake yupo polisi, ndipo alipaza sauti na kuanza kulia kama mtu ambaye alikuwa amefiwa. Sulaya na Regina wakaendelea kumbembeleza mama yao huku akimtaka anyamaze, maana anaweza kupata matatizo mengine ya kiafya. Kuna muda nafikiria kumwambia Mr. Moses, lakini nikikumbuka kwamba hata gereji amechangia kwa kiasi kikubwa sana nashindwa kukabishwa kabisa, alisema Manono, jambo lilikuwa limemfanya Sulaya kuanza kutoa machozi pia. Mama, tafadhali kula chakula hata kidogo basi. Acha kulia, naahidi kwamba nitamtoa baba kesho. Niamini mamangu. Lakini mama Nono akaendelea kulia tu. Hakutaka kumsikiliza binti yake huyo. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana upande wake. Taarifa za Mr. Vaxon kufungwa zilimfikia rafiki yake Mr. Moses. Hakusubiri kesho. Usiku akaenda kumtoa kwa dhamana na kumrudisha nyumbani kupitia gari lake. Njiani Mr. Vaxon alimueleza kila kitu kilichotokea. Mr. Moses aliona huu ni wakati wa kumfungulia mashtaka mapya Bwana Kibu, maana uhusiano wake na wale vijana ulionekanika wazi kabisa. Upande wa Derek alienda kumchukua mpenzi wake na waliwasili sehemu ya tukio. Kabla hajamshusha alimfunga kitambaa usoni, alafu akamshusha na kumshika mkono. Mama wake Evete pamoja na mdogo wake pia walikuwa wameshuka kwenye gari. Bila kupoteza muda walianza kuimba happy birthday to you. Wageni hawakuwa wengi, alialika marafiki wawili wa Evete, familia yake Johnny na Walinzi pamoja na dereva wake. Baada ya wimbo, Johnny alifungua pazia lilokuwa limeficha gari. Walihesabu 1 hadi 3 kisha Eveta akafunguliwa macho. Alipotazama mbele yake alikuta bonge la gari. Ndoto yake ilikuwa imetimia kweli. Alifurahi mno. Lakini mamake hakufurahia kabisa. Aliona hakuna umuhimu wa kumiliki gari wakati hata biashara hana. Eveta alimkumbatia mpenzi wake kwa furaha sana hadi akaanza kulia. Ilikuwa ni moment nzuri sana kwake. Walikumbatiana pale na akafungua gari na kutazama ndani. Alifurahi mno. Keki ilikatwa, wakanywa na kula pale hotelini na siku ikapita hivyo. Asubuhi mapema siku iliyofuata, Mr. Moses alimueleza kijana wake kuhusu kesi ya Mr. Vaxon. Derek alijiona mjinga sana. Maana alikumbuka Sulaya alikuwa ameomba ruhusa kutoka kazini mapema lakini hakutilia maanani. Kumbe kesi ilikuwa ni kubwa kiasi hicho. Yeye alizani tu kwamba alikuwa ameibiwa. Hawajui ni nani, kumbe Mr. Vaxon alikuwa amelala mahabusu. Derek alitoa pole kwa familia. Mr. Moses alimwambia pia kuhusu mpango wake wa kuchunguza waliohusika. Baba, cha kwanza hapo mnatakiwa kuwakamata wale vijana. Wekeni ndani. Maana wao ndio watasema ukweli wote. Mwacheni Bwana Kibu maana anaweza kuruka. Si tuwashike wale vijana, alisema Derek, na pendekezo hilo likawa limemfurahisha sana Mr. Moses. Subiri nimpigie Mr. Vaxon twende tuwaone. Twende na polisi mpaka walipo, aliongeza. Mr. Moses alimtafuta rafiki yake na kumweleza hilo. Mr. Vaxon alikubali. Wakati anaongea sebuleni, Suraya alikuwa amewasikia. Aliwafuata na kuambia kwamba aliwahi kuongea na Samuel ambaye alieleza ukweli wote. Akatoa simu yake na kuwasikiliza sauti aliyokuwa amerekodi. Mr. Moses alichukua sauti na kujitumia. Alisema wamwachie hiyo kesi ataifanyia kazi. Walitoka na kwenda polisi. Regina pamoja na mume wake Sadoki walifika nyumbani kuulizia kuhusu kesi. Basi wakapewa taarifa kwamba Mr. Vaxon ametolewa kwa dhamana. Mama Nono aliwaeleza yote. Sadoki pamoja na Morris walienda kuwaona Mr. Moses na Mr. Vaxon polisi. Sulaya naye alikuwa amejiandaa kwenda kazini. Simu yake iliita. Alikuwa ni Patrick. Alimwambia kwamba tayari yuko nje. Sulaya akatoka haraka sana. Mwana alifurahi sana kuona Patrick anajali, tofauti na Derek. Alipotoka nje akaona magari mawili, la Derek na la Patrick. Alishangaa. Alipokuwa anataka kumfuata Patrick, Patrick aliwasha gari na kuondoka. Aliyebaki ni Derek. Alishuka kwenye gari na kumfuata Sulaya aliyesimama akitazama gari ya Patrick. Sulaya alitamani kumlalamikia Patrick, lakini aliona haina maana. Derek alimfuata kwa hasira sana. Raya, unataka nini lakini? Alihoji kwa hasira. Nimefanya nini? Sasa unaanza kuwaita wanaume wengine hadi nyumbani kwenu. Rick, unamaanisha nini? Mtu ashindwe kunipa lift. Unataka nitembee kwa miguu hadi kazini? Tena hizi kazi zetu hizo nazijua kabisa zina hatari zake. Nimempata msamaria mwema amejitolea kunisaidia, unataka nikatae? Derek alimtazama kwa hasira sana, aliingiwa na wivu. Sikia, mimi ni mchumba wako. Mwanaume mwingine akiukaribia mimi naumia sana. Na kuambia ukweli, mimi na wewe hatuwezi kabisa kuendelea kuigiza. Ninasubiri kesi ya babangu ishe, nikueleze kila kitu. Nimechoka, nataka maisha ya kweli, alisema Suraya. Derek alimtazama kwa hasira, alikumbuka kipindi kigumu cha Suraya. Yeye hakujali hata kidogo. Wewe ni mtu ajabu sana Rick. Babangu alala mahabusu, wewe upo busy tu na mambo yako. Nimeumia sana, ila haya ni maisha tu, alisema Suraya, kisha kama ametembea kuelekea barabarani kutaka kupanda daladala. Derek alimfuata na kumshika mkono. Unataka kufanya nini? Alihoji kwa hasira, alijiona kama vile hana thamani. Amekuja kumchukua lakini anakataa kupanda gari, aliongea kwa hasira. Unadharau sana. Hakuna kinachonikera kama kudharauliwa. Unadhani kwamba unachokifanya ni sawa? Suraya alijitoa kwa nguvu na kumjibu, niache kabisa. Hapa hatupo kazini. Huwezi kuniongoza unavyotaka. Kama sitaki kupanda gari lako unataka kunilazimisha au? Derek hakusema mengi, alimpa mlinzi wake ishara. Sulaya akanyanyuliwa na kuwekwa ndani ya gari kwa nguvu, kisha Derek naye akapanda na safari kaanza. Sulaya alikuwa amenuna sana. Safari yao ilielekea moja kwa moja mpaka hotelini, hoteli ile ambayo Derek alikuwa akiijenga na kila kitu kilikuwa kimekamilika kabisa. Sulaya alikuwa kimya, hakusema neno wala kufanya lolote ile zaidi ya kutazama mbele tu. Unapendeza ukinuna, alisema Derek, lakini Sulaya hakujibu kitu. Alifika wakapaki gari na kisha wakashuka. Walishuka kisha Derek akawa amejaribu kumshika mkono Sulaya, lakini Sulaya alijiondoa. Derek alitabasamu na kuamua kupuuza. Tuingie ndani, kuna kitu nataka nikuonyeshe, alisema Derek, na ndipo Sulaya akawa ameanza kuongozana naye. Derek alianza kumuelekeza kuhusu mradi huo wa hoteli aliyokuwa ameanza na alimueleza kuwa ni surprise kwa ajili ya kumfurahisha babake. Natamani kuzindua hoteli siku ya kuzaliwa kwa babangu, alisema Derek na kumfanya Sulaya atizame hoteli hiyo juu chini. Ilikuwa ni ya kifahari na ya kuvutia mno. Ni wazo zuri sana. Nyie matajiri mna bahati sana. Si wengine tuna ndoto lakini zimeishia mfukoni kwa sababu hatuna pesa, Alijibu Suraya kwa huzuni sana. Usijali, ipo siku wewe utafanya mambo makubwa kuliko haya. Kuwa na imani tu, maana na mimi pia nilivyokuwa nimeanza kujenga sikutegemea kabisa kama ningefika huku. Ila kwa msaada wa Mungu mambo yamekuwa mazuri. Hivyo mwezi ujao nitafanya uzinduzi. Baada ya uzinduzi nategemea kwamba nitakuwa huru sasa na tutaacha kabisa kucheza mchezo, sio? Alisema Suraya na kumfanya Derek ajisikie vibaya sana. Alikuwa tayari ameshampenda, lakini hakutaka kukubali moyo wake. Maana huyo huyo moyo ndio ambao ulikuwa umempelekea kununua gari na kumzawadia Evete. Derek hakujibu, aliendelea tu na maongezi na walinzi kuhusu salama, kisha akarejea kwenye gari na kuelekea ofisini. Upande wa Mama Happy. Mama Happy akiwa nyumbani kwake siku hiyo alimuita Rita, dada wa kazi, na kumuelezea achome nyama vizuri kabisa. Alitaka kula na kunywa siku hiyo. Akampa maelezo yote. Alijisikia kufurahisha moyo wake. Rita alitoka na kwenda kufanya alichokuwa ameambiwa na bosi wake. Wakati Mama Happy akiwa chumbani anakunja nguo, alipiga simu kwa Evete na kumuomba wakutane. Evete alishangaa kwa sababu walikuwa hawajakutana kwa muda mrefu, lakini alikubali na walikuwa wamepanga mahali pa kukutania. Baada ya Mama Happy kumaliza kuongea na Evete, Happy alikuwepo mbele yake. Una nini? Sema nikusikie, aliuliza Mama Happy kwa hasira. Mama, nimechoka kuendelea kukaa hivi bila kuwa na shughuli yote ile ninayojishughulisha nayo. Kwa hiyo nataka nifanye nini? Alihoji Mama Happy kwa hasira sana, maana mwanae alimtia hasira. Mama, nimepata wazo. Nataka kujifunza kusuka alafu nimuombe baba anifungulie saloni. Mama Happy alitabasamu kwa furaha akapiga kelele za shangwe, alifurahi sana kusikia hivyo. Hapo sasa umekuwa. Tokea nimekuzaa leo ndo siku ya kwanza umeongea kama mtu mzima anayejielewa. Haiwezekani mtu umekaa tu kila kitu baba mama. Sasa umekuwa. Nikwambie, nitasimama na wewe mpaka saloni nitasimama. Tunayo saloni na tunatamba nayo. Ah. Mama, nimechoka kukaa ndani kama mzigo. Nimemwacha Agnes yupo juu na mwalimu wake tayari. Nami nipo tu hapa nakula na kunywa. Nikakumbuka kwamba napenda sana masuala ya urembo na kusuka. Hivyo naweza kujifunza na mwisho wa siku nikafungua saloni yangu. Wazo zuri sana binti yangu. Katika simu ulizonipigia leo umenifurahisha moyo wangu sana. Asante mama. Na hakuna kitu kinachoniumiza kama kujifanya zoba. Hizi mali kama zingelikuwa zako zote ungelikuwa mbali sana. Nilikwambia usome lakini hukutaka. Ila sio mbaya. Sasa anza kujifunza. Mwezi mmoja tu kisha mwambie babako kufungulia saloni. Sawa mama, ngoja nijiandae. Upande wa Sulaya, Sulaya akiwa ofisini, Driemo alimpigia simu na kutaka wakutane kwa maongezi. Alimwahidi jioni, lakini Driemo alitaka wakutane hata muda wa chakula cha mchana. Bila kipingamizi Sulaya akakubali. Alikuwa na maswali mengi sana kuhusu nini ambacho anataka kumwambia. Aliendelea na kazi, baadaye atakuwa kumpelekea Patrick faili, hivyo alikuwa amechukua faili na kuelekea ofisini kwake. Alipoingia alishangaa kuona Patrick anamwangalia kwa jicho kali sana. Alijua kuna tatizo. Patrick, naomba unisamehe sana dia. Sijui kwa nini uliamua kuondoka na kuniacha pale. Alisema Sulaya kwa upole. Kwa sababu mchumba wako alifika pale na kuniambia wazi kabisa kwamba nikukome. Alijibu kwa upole lakini alionekana kuumia sana. Sikia nikwambie dia. Yule sio mchumba wangu. So, sitaki kabisa kusikiliza hata kidogo. Niliongea naye kama wanaume. Naipenda sana kazi yangu na sina pa kwenda mimi. Tafadhali kaa mbali na mimi. Unasemaje Pati? Kwani umekubaliana na Derek kwamba mimi ni mchumba wake? Usikubaliane naye. Kuna ukweli uliojificha hapa. Sitaki kujua chochote kile kwa sasa. Ninachojua ni kwamba wewe ni mchumba wa bosi wangu. Ninamheshimu Derek sana na sitaki kabisa kuvunja ndoto zangu kwa sababu yako wewe. Nilikuwa nakupenda sana Sulaya, lakini kwa sasa hivi kaa mbali na mimi. Naomba hiyo faili alafu utoke ofisini kwangu. Sulaya akatoka kwa hasira akaelekea ofisini kwake akafunga mlango kisha akaanza kulia. Alianza kuhisi labda Derek anamfanyia makusudi. Wakati huo Nora rafiki yake alimpigia simu. Dia, nina umbea wa moto moto shosti. Alisema Nora kwa mbwembwe kwa niambia kipenzi kuna nini tena? Jana Derek alitoa zawadi ya gari kwa mpenzi wake. Huwezi kuamini aisee, nakwambia mapenzi ni moto moto shata shata. Alisema Nora na kumfanya Sulaya ashindwe kusema kitu, moyo wake ulizidi kuumia mara mia. Alikata simu na kumfuata Derek ofisini kwake. Alichokifanya alifungua mlango wa Derek na kumrushia ufunguo, maana ufunguo ulikuwa kwa mlangoni. Derek alimtazama Sulaya kwa mshangao. Kwanza alikuwa analia na hali yake ilionyesha ni kweli kwa kiasi gani alikuwa anaumia. Sulaya alimpigia simu babake na kuweka loudspeaker. Baba, unaendeleaje? Alihoji Sulaya kwa upole akijifanya yuko sawa. Salama, mambo yote kwa sasa hivi yako sawa tu. Samuel na Fahari wametoa ushirikiano mkubwa sana mpaka Kibu sasa hivi yuko ndani kabisa. Anasubiri tu hukumu. Okay sawa baba. Ni jambo jema baba, kuna kitu nataka kukuambia. Niambie tu binti yangu. Baba, nitanguliza kwanza samahani sana. Ukweli ni kwamba mimi na Derek hatukuwahi kabisa kuwa kwenye mahusiano hata siku moja. Tulichokuwa tunakifanya ilikuwa ni maigizo tu. Derek alinikataa tokea siku ya kwanza nilikuwa nimeenda kukutana naye pale. Akasema kwamba na mpenzi wake ambaye. Kabla hajaendelea kuongea, Derek akamnyang'anya simu na kukata ile simu.
Akaanza kumsogelea kwa hasira. Una nini Suraya? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Naomba kaa kwa utulivu Derek. Leo utanipiga. Si unanitishia kunipiga? Asa leo utanipiga kabisa. Maana mlango nimeufunga na hakuna ambaye ataingia humu ndani. Mimi na wewe tu mpaka tumalizane. Suraya akachukua simu yake na kumpigia Mr. Moses. Alipokea, Mr. Moses akajibu kwa furaha sana. Haya, anaambia binti yangu. Baba shikamo, marhaba, naambia binti yangu. Wakati Suraya anajiandaa kuongea, Derek akamnyang'anya simu na kuikata mara moja. Raembo, acha kunichanganya. Unataka nini wewe? Derek, leo nataka kuweka ukweli wote bayana. Sitaki kuendelea kuwa mfungwa hili jambo. Nimechoka kabisa. Derek, umeenda kumwambia Patrick kwamba mimi ni mchumba wako? Je, ni kweli mimi ni mchumba wako? Raya, mimi ni mchumba wako kweli? Sikia Ricky. Acha kunibania riziki. Acha kabisa kunizibia riziki. Unataka nini kwenye maisha yangu lakini? Mbona unaniadhibu kiasi hiki? Umemfuata Patrick na kumwambia kwamba mimi ni mchumba wako, wakati jana tu umempa mpenzi wako zawadi ya gari, ili hali mimi nateseka na usafiri. Derek, nafanya kazi katika kampuni kubwa kama hii lakini hata kunichukulia gari kwa mkopo tu huwezi. Alafu bado unazidi kuzuia riziki yangu. Naomba kaa mbali na maisha yangu Derek. Nikitoka hapa naenda kuambia ukweli wote kwa familia. Derek alimshika Suraya mikono yake haraka sana na kupiga magoti kwa huruma. Suraya, nakupenda sana, alisema Derek kwa hisia hadi moyo wa Suraya ukashtuka. Nasema ukweli Suraya, nakupenda sana. Na ndio maana sitamani kukuona ukiwa karibu na mwanaume yote ule. Napatwa na wivu eti. Suraya hakutaka kumsikiliza, alichukua funguo alizokuwa ameweka mezani kisha akasema, kuanzia leo mimi na wewe ni kazi tu. Acha kabisa kuingilia maisha yangu na sitaki kabisa kuendelea kunifuatilia. Alifungua mlango na kutoka nje. Alivyotoka nje tu alikutana na John ambaye alikuwa anatoka ofisini kwake. Suraya alimpita John kama hajamuona vile na kuelekea moja kwa moja ofisini kwake. John alimfuata kwa nyuma. Hujaniona? Alioji John baada ya kuingia pia. John, nahitaji kubaki peke yangu, alijibu Suraya. Hapana. Unataka kuniambia shida ni nini? Maana siku hizi umekuwa na tabia kunificha mambo yako wewe. Sikia John, hebu naomba uongee na rafiki yako, mwambie akae mbali na maisha yangu. Asifikirie kwamba mimi nafurahishwa sana na tabia zake, sizipendi. Imagine jana ametoka kumpa mpenzi wake gari, lakini mimi nikiwa karibu na mwanaume yote yule ananipiga vita. Kwa nini sasa? John aliguna kwanza kisha kajibu, yule anakupenda lakini hajui kufuata moyo wake. Siko tayari kuwa naye kwenye mahusiano na siwezi kabisa. Akae mbali na mimi. Pole sana. Naona upo sawa. Acha niondoke. Tutaongea baadaye basi kuhusu hili swala Alisema John na kutoka mara moja. Upande mama Hepi alitoka na mwanae na kwenda kumpeleka kwa Nora kwa ajili ya kujifunza kusuka. Waliona bei kisha akamwambia anunue vifaa vitakavyohitajika. Mama Hepi alimwacha Hepi hapo maana tayari alikuwa ameanza masomo majira ya saa 6 alienda kukutana na Evete. Walifika hoteli, alifika wa kwanza alikuwa ni mama Hepi. Evete akamkuta. Walisalimiana, akaagiza chakula na kuanza kula. Evete, nitamani kujua kuhusu mahusiano yako na Derek. Yakoje kwa sasa? Alihoji mama Evete na kumfanya Evete atabasamu kwa furaha. Tupo sawa. Kwa nini umeuliza hilo swali? Kwa sababu Derek bado anazidi kukukana mbele ya babake na pia anataka kumtolea mahali kabisa yule binti. Evete alishtuka sana baada ya kusikia kitu kama hicho. Alishindwa kuamini maana ni jana tu ndo kapewa zawadi ya gari, tayari ameshaanza kujifunza kuendesha gari. Iweje Derek anataka kumuoa mwanamke mwingine? Hapana mama, hiyo sio kweli. Mimi na Derek tupo sawa kabisa na huwezi kuamini jana pia ilikuwa ni birthday yangu. Mbona hakukuposti? Mama Hepi alikuwa amehoji kwa haraka haraka. Ndio hajaniposti, sikatai, ila kanipa zawadi ya gari. Mama Hepi alishangaa sana. Kampa zawadi ya gari? Ina maana anachezea pesa kiasi hicho? Unawezaje kumuonga mwanamke ambaye bado yupo kwao gari? Moyo ulimuuma sana. Lakini alijua alichokuwa anakihitaji. Alikuwa hataki Sulaya aolewe na Derek. Na ndio maana alikuwa anapambana bora basi aolewe huyo mdada. Gari, mbona sasa hivi anataka kumtolea mwanamke mwingine mahari kabisa? Alisema Mama Hepi na kumfanya Eveta ainuke kwa hasira. Kwa nini ananifanyia hivyo? Anachokosa kwangu ni nini? Mbona nashindwa kuelewa? Unatakiwa kumshughulikia huyo mwanamke wake. Haiwezekani kabisa akupe gari wewe alafu akamtolea mwanamke mwingine mahari. Kuna kitu hakipo sawa. Alafu nakumbuka mume wangu zamani alikuwa anasema kwamba mwanae anatakiwa aoe mwanamke anayejielewa kama wewe. Ila nashangaa ghafla tu kabadilika akasema kwamba yule binti anamfaa kijana wake. Mama, mimi siwezi kabisa kumwacha yule binti salama hata kidogo. Ndio nataka kupambana kwa ajili ya penzi lako wewe. Ndio mama, mimi na Derek tumetoka mbali sana. Hatuwezi kabisa kuachana hivi hivi. Nashukuru sana kwa taarifa, wewe endelea tu kunipasha habari. Alisema Eveta na kuinuka na kuondoka. Eveta alienda nyumbani kwao akiwa na hasira sana. Maana alitamani kujua hicho kinachomsibu ni kitu gani, lakini Eveta hakutaka kumwambia kitu zaidi tu ya kusema kwamba atalimaliza mwenyewe.
Muda wa lunch Dremo akawa amempigia simu Sulaya na kutaka wakutane. Sulaya akagoma kukutana naye, akasema kwamba yuko busy na kazi, wakutane kesho. Wakati huo Dremo alikuwa ameona ni bora amfuate Sulaya ofisini kwao ili waongelee huko huko. Alipofika reception aliomba kukutana na Sulaya. Walimpigia simu bosi na kumwambia kwamba kuna mtu anataka kukutana na Sulaya. Deriki alishuka chini na kwenda kuangalia mgeni anayetaka kukutana na Sulaya. Alishangaa kumwona Dremo. Waliongozana hadi ofisini kwake. Dremo alikuwa na walinzi wake wawili. Waliingia ofisini, Deriki akamkaribisha huku akiwa na shauku ya kutaka kujua kwa nini Dremo alikuwa anamtafuta Sulaya. Kuna nini kati yao? Aha, sema sawa. Nilikuwa namtafuta Sulaya, sijui yupo. Alihoji Dremo. Sulaya kwa sasa hivi yuko busy, lakini kama ni swala la kazi mimi naweza tu kusikiliza kisha mkamalizana baadaye. Kuna masuala binafsi kati yangu na yeye, lakini pia ni kuhusu kazi. Nilikuwa nataka kuongea naye kuhusu kazi pia. Yaani kuhusu kazi ni kwamba nataka awe mwanasheria wangu, maana nimependa kazi yake sana. Derek alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu. Masuala binafsi tena gani nayo jamani? Aliingiwa na wivu waziwazi kabisa. Alitamani kupinga swala la Sulaya kuwa mwanasheria wa Dremo. Ukimya wake ulimpa Dremo wasiwasi mkubwa hadi ikabidi aulize, kuna usalama kweli? Mbona kama upo sawa? Hapana. Kwa sababu Sulaya ana kazi nyingi sana, namuonea huruma, kwani uweze kupewa mwanasheria mwingine hapa tofauti naye? Hapana, nataka yeye tuna si kwa ubaya. Ni kwa sababu nimeshawahi kufanya naye kazi tu. Na isitoshe yule ni mstaarabu sana na ana nidhamu ya hali ya juu sana. Napenda sana kazi yake. Sawa, haina shida, subiri nimwite tuongee. Basi Derek alimpigia simu Sulaya akimtaka waongee. Sulaya alikataa kabisa kuja ofisini, alihisi labda kuna jambo la tofauti na kazi. Derek alimfokea na kutaka aje haraka sana. Sulaya alifika na kushangaa kukutana na Dremo. Dremo alipomwona tu aliinuka na kumkumbatia Sulaya kwa tabasamu. Derek alichukia kabisa. Sulaya akiwa tayari ameshajua Derek ana wivu, aliona huu ni muda mzuri wa kumuonyesha na yeye. Dremo, mbona hujaniambia kama nakuja? Alihoji Sulaya kwa tabasamu la kuungaunga, maana bado alikuwa na hasira na Derek. Asamana, nilihisi pia hauko sawa baada ya kuniambia kwamba hatuwezi kukutana. Basi nikaona bora nikufuate tu hapa hapa. Nimekuja kwa ajili ya kazi na hisi Derek atakuambia kila kitu. Basi Derek akamuelezea kila kitu alichokuwa anataka Dremo, kisha akamueleza sheria na malipo ambayo Sulaya anatakiwa kulipwa. Walikubaliana na kusaini mkataba kama kawaida. Nahitaji kuongea nawe binafsi Sulaya, alisema Dremo. Baada ya kuaga, Sulaya alikubali, lakini Derek alimkata jicho la hasira. Sulaya aliongozana na Dremo hadi karibu na sehemu alipopaki gari lake. Wakiwa wamesimama na kuzungumza, ghafla watu walianza kuwasumbua kitaka picha na Dremo. Ilikuwa ni vigumu sana kuendelea kuongea, hivyo Dremo ilibidi apande kwenye gari na kuondoka. Aliahidi wataongea baadaye. Sulaya alimwaga na kurudi ofisini. Alipokuwa amefungua ofisi yake na kuingia, alikuta Derek akiwa anamngoja kwa hamu sana. Derek alipokea simu kutoka babake. Derek, nakuja hapo sasa hivi, nataka kuongea nawe pamoja na Sulaya, tafadhali nipo njiani, alisema Mr. Moses Jabeli. Hapo ndipo Derek alikuwa ameanza kutetemeka. Alijua kabisa baba yake anakwenda kujua ukweli. Kwanza ataonekanika ni muongo kwa baba yake, kitu ambacho hakutaka kabisa kitoke. Alikuwa amesahau kuhusu Dremo kabisa na akaona ni muda mzuri wa kuzungumzia kuhusu babake kwanza. Sulaya, nimetoka kuongea na baba, akasema kwamba nakuja hapa ili kuongea na sisi. Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kusema kwamba muda ule ulikuwa umechukuliwa na hasira, ndio maana uko umeongea vile. Wakitaka kuuliza maswali mengi sema tu kwamba tupo sawa, ila kuna kutokuelewana kidogo tu kati yetu, lakini tutaweka sawa. Derek asiweze kufanya hivyo tena. Baba akifika natakiwa kumuelezea ukweli wote. Siogopi kitu wala sikuogopi. Na kama unataka kunifukuza kazi basi fanya hivyo, ila siwezi tena kuendelea na maagizo. Najua, lakini kumbuka kwamba nakupenda sana Raya. Sasa hivi nimejifunza kuwa moyo wangu unakutaka wewe kwa kiwango kikubwa sana. Derek alikuwa ameongea kwa huzuni na moyoni mwake alikuwa tayari kabisa kuachana na Yvette. Unaongea tu kwa ajili ya kufurahisha mdomo wako, ila moyoni mwako najua Yvette ndiye ambaye amekutawala. Baba akija nitaongea ukweli wote na sitaficha hata kitu. Nitakachokificha ni wewe kuniomba tu rushwa ya ngono. Raya, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Derek, nimeshaumia sana kwa ajili yako wewe, na ni muda wewe kuumia kwa ajili yangu, ila nitakuumiza mara moja tu. Naomba uniache kwanza, maana kwa sasa hivi sipo sawa. Basi Derek alikuwa ametoka nje na kwenda ofisini kwake akiwa na mawazo chungu nzima. Alipopata wazo, alimpigia babake simu na kumdanganya kwamba wameshamaliza tofauti zao. Zilikuwa ni hasira tu za Sulaya. Alipo babake aongee na Mr. Vaxon amueleze kwamba wako sawa sawa kabisa kwa sasa na asiwepo mtu yeyote wa kumuuliza Sulaya kuhusu kilichotokea. Basi Mr. Vaxon akawa amegairi kwenda kazini kwa Derek, alimueleza rafiki yake kwa kuwa walikuwa kwa pamoja. Mr. Vaxon alikubaliana na mpango huo na kuamua kukaa kimya.
Mr. Vaxon akiwa nyumbani kwake alikuwa akifikiria kuhusu kazi yake. Kwa wakati huo hakuwa na kipato chochote kile cha kuanzisha tena gereji yake. Isitoshe alikuwa na watu wengi waliokuwa wanamtegemea. Kila alipokuwa akifikiria kuhusu kuanza upya ilikuwa ni vigumu sana. Alihitaji zaidi ya milioni 7 kwa ajili ya kufungua tena ofisi yake. Hakuwa na kitu chochote kile wala hakutegemea kupata msaada wote kutoka kwa Bwana Kibu. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwake, lakini alimkumbuka rafiki yake Mr. Moses aliyemtolea dhamana na bado anapambana kuhakikisha haki inatendeka. Ilikuwa ni vigumu sana kwake kumwomba msaada, hasa kwa kiasi kikubwa cha pesa kama hicho. Wakati Sulaya akiwa anaendelea na kazi zake ofisini kwake kama kawaida, alisikia mlango ukiwa unagongwa kwa hasira, huku msichana akimuita kwa sauti, We malaya, malaya, Suraya. Suraya alishtuka sana, alitamani kufungua kujua kuna nini kinachoendelea. Alifungua mlango, alikutana uso kwa uso na Evete. Suraya aliogopa sana, lakini hakutaka kuonesha udhaifu wake. Evete alimpiga kofi shavuni. Suraya hakutaka kuwa mnyonge, akamrudishia kwa hasira. Wewe umeanza kunipiga? Alihoji Suraya baada ya kumrudishia kibao. Evete alimtazama kwa hasira. We malaya, unatoka na bwanangu. Unajua mimi naye tumetoka wapi? Suraya akamtazama tu kwa mshangao. Evete akaendelea kuongea. Yaani liki tumetoka mbali sana. Huu ni mwaka wa 3 tupo kwenye mahusiano, unadhani kwamba ni utani? Hakuna mwanamke anayeweza kumchukua Deliki wangu. Kama umeshindwa kufanya kazi umekuja hapa kuchukua ume za watu, umefeli kabisa. Hebu funga ile bakuli la uji, mjinga wewe. Mimi naweza kuchukua bwana mtu? Sikiliza dada, simpendi huyo bwana wako na wala sina muda naye. Kama unasikia nimekuja hapa kwa ajili yake, basi mfunge kamba mguuni au kitambaa usoni ili aache kuona kila sketi inayopita mbele yake. Evete alimtazama Suraya kwa hasira, akachukua chupa ya maua na kumrushia usoni. Bahati mbaya ilimgonga kwenye paji la uso. Evete hakusubiri, alitoka haraka sana na kushuka ngazi kwa mbio. Suraya alilalamika lakini hakupata msaada. Alianza kuhisi nguvu zikimwishia mwilini hadi alipokuwa amekata fahamu. Ilipofika jioni, Suraya alikuwa hajapata msaada. Derek alijiandaa kurudi nyumbani, akatoka ofisini kwake akiwa na mlinzi wake. Alipoona mlango wa Suraya upo wazi, alitaka kumwangalia kama bado anafanya kazi ili waondoke wote. Alifungua mlango na kushangaa kumkuta Suraya amelala chini huku damu zinamtoka. Alikuwa hapo kwa zaidi ya masaa mawili. Derek alihisi nguvu zikimuisha, alimsogelea kwa haraka na kumchunguza zaidi. Aliona chupa la maua lilikuwa limevunjika. Suraya alikuwa amejaa udongo na damu usoni. Alimpigia simu John ambaye alikuwa yuko nyumbani kwa Nora siku hiyo. Alimwambia kwamba anamhitaji hospitalini haraka mara moja kwa sababu Suraya yuko hoi. Derek alimchukua Suraya na kuingia naye kwenye lift. Alipofika chini, kila mtu aliona jinsi Suraya alivyokuwa anavuja damu. Derek alimweka chini kidogo, akavua shati lake na kumfunga kwenye paji la uso, kisha akambeba mpaka kwenye gari. Hakusubiri dereva wake, aliendesha gari mwenyewe. Derek alifika hospitali, Suraya alipokelewa mara moja na kuanza kupatiwa huduma. Derek alikuwa amechanganyikiwa sana. Alitoa simu yake na kumpigia mkuu wa walinzi wa kampuni. Alimuelezea kwamba alikuwa anahitaji kujua ni nani alikuwa amehusika na tukio hilo. Alitaka sana kuwafahamu waliokuwa wamemzuru Suraya. Akajiuliza mara mbili mbili, ni nani anayeweza kufanya jambo hili la kinyama namna hii? Lakini hakupata jibu. Upande wa John akiwa na Nora, alimuelezea kila kitu alichoambiwa na bosi wake Derek kwamba Suraya alivamiwa akiwa ofisini kwake. Nini kimemtokea? Nora aliuliza kwa hofu. Unataka kutulia mama Neila. Sasa unapiga kelele za nini? John alijaribu kumtuliza. Hapana, siwezi kutulia. Yeye ni zaidi ya rafiki kwangu. Tafadhali tuongozane wote. Naira tabaki na nani? Tunaenda wote. Siwezi kuvumilia. Lazima nimuone rafiki yangu. Sawa, twende basi. Na kujua wewe sio mtu wa kurudi nyuma. Hivyo waliongozana hadi hospitalini. Walipofika walimkuta Derek akiwa anazunguka huku na kule akiwa amechanganyikiwa na kumwomba Mungu kimoyomoyo. Bosi, imekuwaje sasa? Alihoji John alipokuwa amemfikia Derek. Sijui kabisa. Hili jambo lilitokea muda mrefu kidogo, lakini hakuna aliyejua mapema. Nilipokuwa natoka ofisini nilikuwa nimepitia ofisini kwake baada ya kuona mlango wake uko wazi. Nikamkuta akiwa amezimia, damu nyingi zilikuwa zinamwagika. Chupa la ua lilikuwa limevunjika. Nahisi mtu alimrushia hiyo chupa. Sijui nitamwambia nini Mr. Vaxon kuhusu binti yake. Kila nikifikiria pa kuanzia, mwili unakata nguvu. Alisema Derek kisha akawa ameketi kwenye benchi lililokuwa lipo karibu. Nora aliyasikia yote, aliuliza kwa wasiwasi. Ameumia sehemu gani? Kwenye paji la uso, alijibu Derek kwa unyonge. Da, rafiki yangu jamani. Najua kabisa Suraya hana matatizo na watu. Ilikuwaje? Nora alihoji kwa uchungu sana. Wewe ndiye Nora? Derek aliuliza. Ndio, ni mimi, rafiki wake Suraya. Oh, bora umefika. Tafadhali usimwambie mtu yoyote yule kuhusu Suraya kwa sasa hivi. Tufiche kwanza. John, nahitaji taarifa sahihi. Tafadhali fuatilia kila kitu. Sawa bosi. John alijibu kisha kaondoka. Mama angu kaondoka? Naila alikuwa ameuliza alipomwona John akaondoka.
Ndio mpenzi, ila atarudi muda sio mrefu, Nora alimjibu. Derek alimpa Nora simu ya Suraya na kumwomba aingize neno la siri kama analijua, kwa kuwa alikuwa anataka kuchunguza jambo muhimu sana kuhusu tukio hilo. Nora alichukua simu akaingia haraka haraka WhatsApp akafuta mazungumzo yake na Sulaya. Hakutaka Derek ayasome. Pia alifuta message kati ya Patrick na Sulaya kwa kuhofia huenda Derek akachunguza zaidi. Baada ya kufuta akamrudishia simu Derek. Alianza kuangalia mawasiliano ya mwisho, akakagua mtu wa mwisho kuzungumza na Sulaya alikuwa ni Driemo. Akajiuliza, au Driemo? Lakini alijibu mwenyewe hapana. Akaweka simu yake mfukoni. Baada ya muda mfupi daktari alikuja na kumuita Derek, wakaongozana hadi ofisini. Pole sana Mr. Derek. Daktari akasema, asante sana dokta, na heshimu sana na najua kwamba unaweza kumsaidia mchumba wangu. Mchumba wako? Ndio, ni mchumba wangu. Sawa kabisa. Hali yake inaendelea vizuri, kuna matumaini makubwa sana ya kupona. Lakini daktari alitoa faili na kuendelea. Anahitaji kuongezewa damu na kumbuka nimempa huduma kwa heshima yako tu, ila hii ni kesi kubwa sana. Natambua hilo. Nashukuru sana kwa moyo wako wa huruma. Kuhusu damu, ametokwa sana. Ndio, damu nyingi sana zimempotea. Mimi na kundi la damu O, naamini kwamba naweza kutoa damu bila shida. Vizuri. Njoo tukupime kwanza. Derek akapimwa afya na alionekana yuko vizuri, damu ikachukuliwa na kwenda kuongezwa kwa Sulaya. Baada ya takriban masaa mawili Derek aliruhusiwa kumuona Sulaya. Aliingia wodini akiwa na shauku kubwa sana kujua kilichotokea, lakini hakutegemea kumkuta Sulaya akianza kulia na kumwambia hataki kumuona. Alijaribu kumuita daktari kwa nguvu nyingi sana, lakini ghafla akapoteza fahamu tena. Derek akachanganyikiwa sana. Alitoka na kwenda kumuita daktari, kisha kama amemfuata Nola na kumuelezea kwamba Sulaya hataki kumuona. Kwani kuna nini? Nola alihoji kwa mshangao. Sijui kabisa. Najua ni rafiki yake, akiamka naomba uende ukazungumze naye. Likasema kisha kama enda kuketi kwenye benchi akiwa na mawazo mengi. Derek alitamani sana kuijulisha familia, lakini hakuwa na cha kujitetea. Upande mwingine, Mr. Vaxon alionekana kuzungumza na tajiri mmoja hivi maarufu sana aitwaye Peter Innocent. Mr. Vaxon alikuwa amekwenda kuchukua mkopo kwa ajili ya kuendesha kazi yake. Baada ya kuchukua mkopo, shahidi wake alikuwa kijana wake, walikubaliana kurejesha pesa hizo baada ya mwezi mmoja. Mr. Vaxon alikuwa na uhakika kwamba mambo yatakuwa sawa. Masaa yaliendelea kusonga hadi usiku wa manane, lakini Sulaya hakuwa amerudi nyumbani. Mr. Vaxon alikosa amani kabisa. Mr. Moses naye alishtuka baada ya kuona masaa yanazidi kwenda na hamuoni kijana wake. Aliamua kumpigia simu mwanae Derek kumuuliza alipo. Alisema kwamba yuko nyumbani kwake. Kaamua tu kupumzika huko. Wawili wakati huo simu ya Sulaya ilikuwa imezimwa na Derek hakutaka kabisa usumbufu. Na alipigiwa simu na Mr. Vaxon, ilibidi kumwambia Derek. Derek alimuelekeza amdanganye kwamba hajui alipo. Nora alifanya hivyo na hapo wasiwasi ukazidi. Mr. Vaxon akampigia Mr. Moses na kumwambia kwamba binti yake hajaonekana. Mr. Moses akashindwa kuelewa kabisa. Alimpigia tena Derek kumuuliza kuhusu Sulaya, lakini Derek alikana na kusema hajui lolote lile. Wakati Derek akiwa anamaliza mazungumzo hayo ya simu, John alifika akiwa amezofika sana. Alimkabidhi Derek simu yake. Ilikuwa na video ilikuwa inaonyesha chanzo cha ugomvi wa Sulaya na Evete. Derek alichangazwa mno na kilichoonekana. Nora alichukua simu na kuitazama, we, machozi yakamtoka. Ni mwanamke gani asiyekuwa na huruma kiasi hiki kumrushia mwanamke mwenzake chupa ya ua kama mbwa? Derek alikuwa ameshindwa kuchukua maamuzi na ndipo akawa ameelewa kwa nini Sulaya alikuwa amekataa kumuona muda ule. Derek alizidi kuchanganyikiwa. Hapo sasa aliona kwamba hakuna haja ya kuiambia familia, ilikuwa ni aibu kubwa sana kwake. Derek akawa ametoka na kumfuata Evete nyumbani kwao. Usiku ulikuwa ni mkubwa, lakini hakujali kitu. Derek alifika nyumbani kwa Evete na kuanza kugonga. Ilikuwa tayari ni saa 5 usiku. Mavita alikuja kufungua mlango kwa uoga. Alikuwa anahisi labda ni vibaka, lakini alishangaa kumuona mkwe wake mbele yake. Kuna nini? Alihoji Mama Evete kwa wasiwasi. Namtaka Evete sasa hivi, alisema Derek akiwa na hasira mno. Derek mwanangu, huwezi kuamini Evete yupo ndani. Alitoka hapa kuanzia jioni mpaka sasa hivi hajarudi. Sio alikoelekea, lakini alivyokuwa ametoka hapa hali yake haikuwa sawa. Alikuwa na hasira sana. Nilijaribu kumuuliza lakini hakutaka kabisa kuonyesha mambo yake. Derek alipanda kwenye gari na kurudi hospitali. Sulaya alizinduka, lakini daktari aliomba wampe muda wa kupumzika mpaka asubuhi ndipo aweze kuongea na watu. Asubuhi mapema nyumbani kwao Sulaya, Mr. Vaxon alikuwa hana amani kabisa. Alijaribu kupiga simu ya binti yake lakini hakupata majibu yoyote. Kulikuwa kuna muda alikuwa amechanganyikiwa kabisa na alitamani kupiga simu polisi, lakini bado masaa 24 yalikuwa Pita kama sheria inavyosema. Mr. Vasco alimfuata Mr. Moses nyumbani kwake kwa ajili ya hilo jambo. Alifika na kumueleza hali halisi kinachoendelea. Walijaribu kumpigia simu Derek lakini simu yake ilikuwa pia imezimwa. Hapa sasa ndo nashindwa kuelewa kabisa, alisema Mr. Vaxon akiwa ameshika kichwa chake. Mama Happy alikuwepo sebuleni akiwa anawasikiliza. Je, furaha yake ilikuwa ni kumuona Suraya anapatwa na matatizo na si Suraya tu bali familia nzima ya Vaxon. Mr. Moses alipata wazo. Aliwatuma watu wake ofisini wakamwangalia Derek kama yupo, lakini pia alikuwa ameomba wafanye upelelezi ili wapate kujua Derek na Suraya wako wapi. Basi bila kupoteza muda walitoka vijana wawili waliokuwa wanaaminika sana na Mr. Moses na wakaenda ofisini kupeleleza. Upande wa Veta akiwa nyumbani kwa shoga yake Mwajuma alikuwa haelewi nini cha kufanya. Muda wote taswira ya Suraya ilikuwa ikimjia akilini mwake. Mwajuma alikuwa anajaribu kumpa moyo huku akiwa anamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya muda mfupi Eveta alipata wazo. Alimpigia simu Mama Epi. Mama Epi alipokea simu kutoka kwa Evete. Aliinuka pale sebuleni akawacha Mr. Moses na Mr. Vaxon na kuelekea chumbani kwake. Alipofika, Evete alikuwa ameanza kulia huku akiwa anamsimulia kila kitu kilichotokea. Hapo ndipo Mama Happy alihisi kitu, inawezekanika Suraya yupo hospitali na Derek kafanya kuwa siri ili babake asitambue kitu chochote kile. Mama Happy alimwahidi kumlinda Evete dhidi ya kila kitu kibaya. Alimpa moyo na kumfariji huku akiwa anasema kila kitu kitakuwa sawa. Anatakiwa kutulia. Alimwambia baki nyumbani kwa huyo rafiki yake kwa muda. Mama Happy alitoka chumbani na kwenda kuwaambia mume wake pamoja na shemeji yake kwamba Suraya yupo hospitali, alivamiwa na mpenzi wa Derek. Hizi zilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa upande wao. Bila kupoteza muda, Mr. Moses aliwapigia simu wale vijana wake na wao pia walitoa taarifa zile zile, lakini sasa hawakujua yuko hospitali gani. Kuhusu hospitali ndio hatujui kabisa bosi. Na hili jambo bado limefanywa kuwa siri na inaonekana Derek hataki kabisa watu wajue kinachoendelea. Sawa, asante kwa taarifa. Mr. Vaxon na Mr. Moses walichanganyikiwa maana Mama Happy alikuwa anachekelea moyoni mwake, alijiona mshindi sana. Epo sasa mume wangu ndio utaelewa kwamba Derek alikuwa na mpenzi wake tokea zamani na huyo mpenzi wake kaamua kufanya ya kwake. Tuache kulazimisha watoto kuoana, alisema Mama Happy. Kama itakuwa ni kweli kwamba Derek ana mwanamke wake, sidhani kabisa kama kuna sababu ya sisi kama familia kuendelea kumlazimisha Derek amuoe binti yangu. Hapana. Ni muda sasa wa kuweza kumwacha Derek achague wapi ambapo moyo wake unatamani kukaa. Na ndio maana kila siku Derek alikuwa mtu wa sababu tu. Hakutaka kabisa kuwa mwazi. Alisema Mr. Vaxon na kutaka kuondoka, lakini Mr. Moses Jabila akamzuia. Regina, huu sio muda mwafaka wa kuanza kuleta lawama na kufikiria mambo yasiyo sahihi. Bado mapema sana. Alafu niwe mkweli tu. Simwamini mke wangu 100%. Hivyo usiamini kila anachokisema, alisema Mr. Moses. Unasema uniamini? Haya, subiria uone, mtaona. Maana nyie watu mnataka kusadiki kama Thomas. Kama Tomaso tu. Basi mtajionea kwa macho yenu. Mimi sina shida wala sina muda wa kuhangaika na mambo yenu na mipango yenu haka. Wakati hayo ikiwa inaendelea, Agnes alikuwa akajibanza ukutani akisikia kila kitu. Alitoka na kwenda kumpigia simu kaka yake, lakini simu yake haikupatikana. Wakati huo Happy ndiye ambaye alikuwa anatoka kwenda saluni. Alimwona Agnes akiwa anahangaika koridoni. Una shida gani wewe? Alihoji Happy baada ya kutoka chumbani kwake. Hamna kitu, nafanya mazoezi ya kuzunguka. He, kwa kweli naona mambo sio mabaya, alisema Happy huku akiwa anaweka handbag yake kwa pani na kushuka ngazi. Agnes alikuwa haelewi nini kinaendelea upande wa kaka yake, maana alisikia kila kitu, hasa mama yake alivyokuwa anasema kwamba Derek ana mchumba wake mwingine na ndiye kasababisha yote. Mr. Vaxon, naomba ukae kwanza, nataka nitume wapelelezi wangu ili tujue Suraya yupo hospitali gani, alisema Mr. Moses. Na Mr. Vaxon ni kama vile alikuwa ameshaanza kumchukia Derek kutokana na taarifa hizo za yeye kuwa kwenye mahusiano na binti mwingine. Mr. Moses alituma vijana wake kwanza walianza utafiti na baada ya masaa mawili walimpa mrejesho. Walikuwa tayari wameshajua ni hospitali gani ambayo Suraya alikuwa amelazwa. Mr. Moses alivaa koti na kumwomba mke wake pamoja na Mr. Vaxon waelekee huko hospitalini. Mr. Vaxon naye aliomba ampitie mke wake waende wote, maana alimwacha katika hali mbaya sana. Walimpitia na kuelekea hospitali alipokuwa amelazwa Suraya. Walipofika hospitali wakutana macho kwa macho na Derek akiwa anatoka kuongea na daktari. Macho yake yalikutana na familia nzima, hata Morris alikuwepo. Derek aligeuka kuwa mdogo ghafla kama Piriton. Hakutaka ukweli ujulikanike mapema hivyo. Alitakiwa kujipanga kwa ajili ya kuwakaribisha, lakini wamekuja wenyewe. Kazi kweli kweli. Mr. Moses alimfuata Derek na kumwasha kofi moto moto. Derek aliona aibu kwa hadhi yake na umri wake kupigwa mbele ya watu. Maana kulikuwepo kuna baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa pale wakisubiri huduma, wengine wakisubiri kukutana na daktari. Baba Suraya hakutaka maneno mengi, aliomba kukutana na Suraya mapema sana.
Derek alimuonesha wodi na mara moja familia nzima wakaenda kumuona Suraya. Mama Happy alikuwa anachekelea tu moyoni mwake. Derek, sijakufunza hivi mimi, alisema Mr. Moses Jabili kwa hasira sana. Derek alikuwa kimya tu, ameshika shavu lake, alikuwa anajiuliza nani ambaye ametoa siri nje. Wakati walikuwa wameafikiana kabisa kwamba asiwepo mtu wa kutoa siri nje, bana hakutaka familia itambue mapema hivyo. Nora, wewe si ulisema hujui chochote kile? Alihoji Mama Nono kwa mshangao baada ya kumwona Nora akiwa karibu na Suraya, ndo muuguzi wake. Nora alikuwa anataka kujibu lakini Derek alimsaidia kujibu. Mama ndo alimkataza kusema ukweli. Sikutaka familia nzima itambue kuhusu haya mambo. Najiona mwanaume asiyejua wajibu wake, alisema Derek huku moyo wake ukiwa unaumia sana. Suraya wakati alikuwa anaendelea vizuri na jeraha lake halikuwa kubwa hivyo, japokuwa bado alikuwa anahisi maumivu ya kichwa. Derek, wewe ni mwanaume usiyekuwa na msimamo. Ni mwanaume asiyejua nini ambacho nakitaka wakati gani na lini. Leo nataka kuongea ukweli wote, ili nikipona tu kila mtu ajue kwamba nitasimama mimi kama mimi, alisema Suraya na kushika kichwa. Unataka kusema nini Laya? Hujui kwamba hali yako bado haijakaa sawa, alisema Derek. Wewe, kwani afya yangu inakuhusu nini wewe? Mamangu na babangu ndo wana haki ya kujali afya yangu na sio wewe, alisema Suraya kwa hasira sana. Su wangu, au sio muda wa kuongelea mambo. Tutakaa chini na kuzungumza kuhusu hili. Kwa leo hapana, hali yako haijakaa sawa, alisema Mr. Vaxon. Hapana baba, nataka kuongea kila kitu hapa ili nikitoka hapa moyo wangu uwe huru kabisa. Da, kama umeona ni sahihi kusema hayo mambo kwa wakati basi ongea, alisema Mama Happy huku akiwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua kitakachozungumzwa. Baba, ukweli ni kwamba mimi na Derek hatujawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano yote zaidi ya yale ya kazi tu. Baba, jana nilikupigia simu nitaka kueleza kwamba mimi na Derek hatupo kwenye mahusiano. Ni kweli baba. Nilitaka kuyaweka wazi kabisa haya mambo baada ya kuona sina uhuru na mahusiano ya uongo. Derek aliniomba tukae kwenye mahusiano feki ili kumridhisha babake na kila kitu kwetu kilikuwa ni maigizo, alisema Suraya na kuweka kituo. Hebu ngoja kwanza, unasemaje? Alihoji Mr. Moses. Huo ndio ukweli baba. Na mimi sitaki kabisa kuendelea kuishi kwenye haya mahusiano feki. Simuelewi kabisa. Ananifungia lizi kitu baba. Imagine kila mwanaume anayenitongoza anamfuata na kumkanya akae mbali na mimi. Hii si sawa kabisa. Afu kingine, jana mpenzi wake kanifuata kwa fujo nilivyokuwa niko ofisini na kunipiga kwa chupa la ua ndo. Alishindwa kuendelea kuongea akaangua kilio. Mr. Moses alimfuata Suraya na kumkumbatia. Naomba unyamaze binti yangu, nitajua nini cha kufanya, alisema Mr. Moses na kumtazama Derek ambaye alisogea kabisa karibu na Suraya akiwa mwenye huruma na huzuni mwingi sana. Alipiga magoti kisha akasema, nakupenda sana Suraya. Moyo wangu najutia kwa yote niliyofanya hapo mwanzo. Nilikwambia kabisa kwamba nakupenda Suraya, ila moyo wangu ulishindwa kabisa kufanya chaguo hapo kabla. Na mimi moyo wangu sasa hivi umefanya chaguo, siwezi kuwa na Derek hata iweje. Evete ndio muhimu sana kuliko mimi. Ona sasa nilikuwa nataka kufa kwa ajili yako. Siwezi kuendelea kuwa nawe karibu. Ikibidi niache kazi nitaacha. Siwezi kabisa kuendelea kuumia kwa ajili ya mtu ambaye sipo naye kwenye mahusiano. Maneno ya Suraya yalikuwa ni kama kaa la moto lililokuwa linaunguza moyo. Derek aliinuka akatoka nje akiwa haelewi. Muda kidogo Nora pia alitoka nje na kumfuata Derek. Wakati anamfuata John pia alikuwa yuko nyuma yao. Derek, Derek, aliita Nora kwa hasira sana. Alikuwa analengwa na machozi kwa hasira. Derek alimsikia akasimama kwa ajili ya kumsikiliza. Sikia Derek, hii imetosha kabisa. Umemuumiza vya kutosha. Ni muda sasa wa kumwacha apumzike. Unajua kabisa Suraya alikupenda sana. Sio tu kwa sababu wewe ni mzuri au kwa sababu ya pesa zako, hapana. Ni kwa sababu moyo wake ulikuchagua wewe. Ubikira wake wewe ndio uliutoa. Lakini umeshindwa kabisa kumwonea huruma hata kidogo. Ni muda sasa wa kumwacha apumzike kwa amani na afanye maisha yake, alisema Nora huku machozi yakimtoka. Manela, haya mambo ya wapendanao acha kuyaingilia, utakuja kujuta, alisema John. John, mwache aongee, yupo sahihi sana. Nilimtesa sana Suraya. Ndio sikatai, lakini nampenda hata kama hataki kunielewa, ila ukweli ndio huo. Basi Derek alitoka na kuondoka. John alimkumbatia mpenzi wake, walikuwa tayari wameshaanza mahusiano, japokuwa bado Nora alikuwa hajajitoa sana kwa John. Aliogopa kabisa kumpa moyo wake. Naomba nimfuatilie Derek mara moja, namjua anaweza kufanya kitu kibaya. Ana hasira mbaya sana, alisema John na kumbusu Nora kisha akaondoka. John alitoka nje na kumkuta Derek anapanda gari na kuondoka. Hakuwa na mlinzi wala mtu yote. John alipanda gari pia na kumfuata kwa nyuma. Usalama wake ndo kazi yake tosha. Derek alikuwa anaenda nyumbani kwa Evete. Alikuwa na hasira mno. Akilini mwake alikuwa na imagine akimwona Evete atamfanya nini. Alifika nyumbani kwake na akaambiwa kwamba hajarudi. Derek akarudi hospitali. Siku hiyo alikuwa na vikao vingi lakini hakuhudhuria hata kimoja. Dili zake nyingi siku alisitisha. Alikuwa na maumivu ambayo mwenyewe asingeweza kuelezea kabisa. Alipanga kuchukua kila kitu chake kutoka kwa Evete.
Hakutaka tena kuendelea kuwa naye kwenye mahusiano, hasa akikumbuka kwamba hawezi kuwa na Suraya kamwe. Hapo ndipo alikuwa anazidi kumchukia sana Yvette. Derek alifika hospitali na kwenda kukutana na daktari, alimpa dawa na mwongozo wa namna jinsi ya kutumia dawa. Basi daktari aliruhusu kutoka. Derek alifika wodini na kukuta kila mtu alikuwa bado yuko wodini. Hakuna ambaye alikuwa ametoka, kila mtu alikuwa kimya. Hakuna mada iliyokuwa inaongelewa pale. Tumeruhusiwa kutoka muda huu, hivyo mimi nitamchukua Suraya na kwenda kumuuguza, alisema Derek, na kila mtu alimtazama kwa mshangao. Alisema Derek na kila mtu alimtazama kwa mshangao. Msikilizaji, hapa ndipo tunafika mwisho wa sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Hisia Zangu, My Feelings, iliyoandikwa na Melissa Bahati Bongo kutokea pande za Malawi, ikisimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix nchini Tanzania, katika studio hizi za Simulizi Mix hapa Magomeni, Dar es Salaam. Tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya 5 na 6 kuimalizia simulizi yetu tamu kweli kweli ya Hisia Zangu. Kumbuka unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kupitia WhatsApp nambari 0677062012 bila kusubiri. Sasa hivi ukaipata sehemu ya 5 na ya 6 na ukaendelea kuburudika ki VIP zaidi. Tukutane WhatsApp basi kwa ajili ya burudani zaidi. Ciao.